Today,
Leo
I'll be teaching something about forgiveness.
nitakuwa nafundisha kitu kuhusu msamaha.
The spirit behind forgiveness.
Roho iliyo nyuma ya msamaha.
The spirit behind forgiveness.
Roho iliyo nyuma ya msamaha.
And this, I might not finish today, but I'll continue even next week, and probably a week after next,
Hii naweza nisimalize leo, lakini nafikiri nitaendelea na wiki ijayo. Pengine hata baada ya wiki ijayo tena.
about this teaching, about this sermon, the spirit behind forgiveness.
Kuhusu hili fundisho, kuhusu hili somo, roho iliyo nyuma ya msamaha.
So if there is a spirit behind forgiveness, there is obviously a spirit behind unforgiveness.
Kwa kama kuna roho iliyo nyuma ya msamaha, vyovyote vile kutakuwa na roho iliyo nyuma ya kutokusamehe.
Are we together, church?
Tuko pamoja kanisa?
Are we together, church?
Tuko pamoja kanisa?
So if there is a spirit behind forgiveness, there has to be a spirit behind unforgiveness.
Kama kuna roho iliyo nyuma ya kusamehe, lazima kutakuwa na roho nyuma ya kutokusamehe pia.
And unforgiveness is a spirit, is caused by a spirit.
Na kutokusamehe ni roho. Kunasababishwa na roho.
Can you tune his mic, please?
Unaweza kuweka mic yake vizuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So it's a sermon that is going to be in series.
Ni somo ambalo litakuwa katika series
And today is like a series one
na leo itakuwa ni pande cha kwanza au kipengele cha kwanza ambacho nitaenda kuwafundisha.
that I'm going to teach you about. And as you know, many of us, we have been wronged in one time or the other in our lives.
Na tunavyojua wengi wetu tumekosewa wakati mmoja na mwingine katika maisha yetu.
And even now as I'm speaking, many of you here have been wronged.
Na hata sasa ninavyoongea, wengi wenu hapa mmekosewa
And you have this kind of grudge in your heart.
na mna hivi visasi katika mioyo yenu.
But you have to understand,
Lakini mnataka kuelewa kama Mkristo,
as a Christian, forgiveness is not something that you desire.
msamaha ni kitu ambacho tunatakiwa kutamani.
It is a must.
Ni lazima, ni lazima kwa Mkristo kusamehe, ni lazima,
It is a must. For a Christian to forgive is a must. It's an obligation.
ni wajibu.
Praise Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
It's an obligation.
Ni wajibu.
And because it is an obligation, you have to understand a spirit behind this obligation.
Na kwa sababu ni wajibu, unataka kuelewa roho iliyo nyuma ya hili jukumu au wajibu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because it takes God
Kwa sababu inamchukua Mungu kutusamehe sisi
to forgive us for himself.
kwa ajili yake mwenyewe.
God doesn't forgive us because
Mungu atusamehe sisi kwa sababu
he hates us. No.
anatuchukia? Hapana.
He has an obligation to forgive us.
Ana wajibu wa kutusamehe.
You'll understand me when I proceed.
Mtanielewa ninapoendelea mbele.
So even for God,
Kwa hata kwa Mungu
forgiveness
msamaha
is an obligation to him.
ni wajibu kwake.
And this is difficult for many Christians
Na hii ni ngumu kwa Wakristo wengi sana
to fathom what I'm referring to.
kuweza kubeba hili na kulielewa ambalo nalifundisha.
Praise Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
But I will teach you, open with me the book of Isaiah.
Lakini nitakufundisheni, fungua pamoja na mimi kitabu cha Isaya.
Go to verse chapter 43.
Nenda ile 43.
I'll take my first reading from there.
Nitachukua andiko la kwangu kutoka hapo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we all there?
Tuko wote hapo Isaya 43.
I want us to read verse 25
Nataka tusome mstari wa 25
for us to have a better understanding
ili tupate kuwa na uelewa mzuri
of what forgiveness means to God.
nini maana ya msamaha kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Are we all there? I want us to read in one sum as a church.
Tuko wote hapo. Nataka tusome kama kanisa.
Can we read 1, 2, 3?
Tunaweza kusoma 1 2 3. Mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako.
Rudia tena. Many are not reading. I want you to read.
Wengi hawasomi, nataka msome kwa sauti.
Okay.
Sawa.
Who is saying those words?
Nani anasema maneno hayo?
Eh? Who is saying those words?
Nani anasema maneno hayo? God.
Naona nyinyi watu nikihubiri Kiingereza kwa hili somo sio nawachanganya.
I see you guys when I'm preaching in English this sermon, I don't know if I confuse you.
So you want me to preach in Swahili?
Be okay if I preach in Swahili?
Mtakuwa sawa nikifundisha kwa Kiswahili?
Even Moses says yes.
Hata Moses akasema ndio.
Eh? Even you say yes.
Hata mimi nahitaji Kiswahili.
Okay.
Sawa.
Huo mstari tuliosoma
That verse we have read,
unasema mimi, naam, mimi.
it says, I, even I.
And this is God speaking there.
Na huyu ni Mungu anasema hapa.
Anasema kwamba mimi.
He said that I.
Sasa the first word, Mungu anaposema mimi, anazungumza katika nafsi ya kwanza.
Now the first word, when God says I, is speaking the first person.
Mimi.
I.
Hii ni nafsi ya kwanza.
This is the first person.
Alafu anarudia tena, anasema naam.
And he repeats again. He says, and even.
Naam maana yake ni nini?
Even, what does it mean?
Eh?
What does it mean?
Naam maana yake nini?
What does it mean when you say even?
Hakika.
Surely. It means surely.
Ni kama kiapo.
It means it's like a swearing.
Hakika, naam.
It means surely.
Are we together?
Tuko pamoja.
Kwa anasema mimi naam, alafu anarudia tena mimi.
So you say I, even I.
This is the first time, the second time.
This hiyo ni mara ya kwanza, mara ya pili.
Alafu he went on to say ndimi.
And akaendelea kusema he, am he.
So he's referring to his soul.
Kwa anaelezea nafsi yake.
Nimesema Kiingereza sasa. Okay. No, najisahau.
I forget.
Okay.
Sawa.
Kwa hiyo anasema mimi, naam, mimi, ndimi.
So you say I, even I, And
Hapa haya maneno yote matatu anazungumzia kuhusu nafsi yake.
here all these three words, He's talking about his soul.
He's actually swearing.
Hakika anaapa.
Anaapa, anaapa.
He's swearing.
Anaapa kwa nafsi yake.
He's swearing upon his own soul.
Hallelujah.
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 So when God swears, Mungu anapoapa, anamaanisha whatever that he says, yuko serious nacho.
Kwa Mungu anapoapa, when God swears, it means chochote anachokisema, He is very serious with it.
Amemaanisha.
He meant it.
Kwa anasema mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako.
So when I say I even am he who brought out your transgressions
Alafu anasema kwa ajili yangu.
for my own sake.
Kwa Mungu anakusamehe wewe na mimi kwa ajili ya nani?
So God forgave you and me for who?
So forgiveness is not about you who is forgiven.
Kwa hiyo msamaha sio kwa habari ya wewe unayesamehewa au unayesamehe. Kwa habari ya wewe unayesamehewa niseme.
Si kama mmenielewa?
I don't know if you have understood.
Yaani Mungu anasema mimi na mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu.
God says I, even I am he who brought out your transgressions for my own sake.
Humsamehi mtu kwa sababu amekukosea.
So you don't forgive anyone because they have wronged you.
Unamsamehe mtu kwa sababu ya nafsi yako wewe mwenyewe.
You forgive them for your own soul.
Si kama tumeelewana?
I don't know if you understand.
Si kama tumeelewana?
I don't know if you understand.
Yaani msamaha sio kwa ajili ya yule aliyekukosea.
Forgiveness is not for the one who wrongs you.
Msamaha ni kwa ajili yako wewe.
Forgiveness is for yourself.
Kwa Mungu na yeye analazimika kukusamehe wewe kwa ajili ya nafsi yake.
So God himself, He is obligated to forgive you for his own soul.
Anasema mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe na dhambi zako sita zikumbuka tena.
He said, even I am the one who brought out your transgressions for my own sake, and I will, and your sins, I will not remember them no more.
Sasa
Now,
kwa nini Mungu ataka kukusamehe wewe kwa ajili yake?
why God wants to forgive you that way?
Alafu kwa nini wewe huwezi ukamsamehe mwingine?
And why you can't forgive the other one?
Kwa sababu hujajua kwamba unapomsamehe mtu unamsamehe kwa ajili yako mwenyewe, sio kwa ajili yake.
Because you have not understood that when you forgive someone, you forgive them for your own sake, not for them.
Na mpaka Wakristo mtakapoelewa kwamba unapotangaza msamaha ni kwa ajili ya nafsi yako, ni kwa ubora wa nafsi yako, ni kwa amani ya nafsi yako, ni kwa uhuru wa nafsi yako.
Even Christians, until when Christians understood that when you proclaim forgiveness, it's for your own soul, it's for your goodness, it's for your peace, it's for your freedom of your soul.
Ndipo wengi tunatoka kwenye vifungo.
That's when most of you get out of bondages.
Are Are we together, church?
Tuko pamoja kanisa?
Are we together, church?
Tuko pamoja kanisa?
Sasa this is God.
Na huyu ni Mungu.
Anasema kwamba mimi na mimi ndimi Mungu ninayeyafuta makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, na dhambi zako sitazikumbuka tena.
He said, I, even I am he who brought out your transgressions for my own sake, and your sins I'll never remember them no more.
Sema the spirit behind forgiveness
Sema roho iliyo nyuma ya msamaha ni roho ya Mungu.
is the spirit of God. Because God himself, he ought to forgive us
So Mungu mwenyewe anapaswa kutusamehe sisi kwa sababu roho yake ni ya haki.
because his spirit is righteous. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
That is the spirit behind forgiveness.
Hiyo ndo roho iliyo nyuma ya msamaha.
So when you forgive, you have the spirit of God inside you.
Kwa unaposamehe una roho ya Mungu ndani yako,
Because that is his spirit.
kwa sababu hiyo ni roho yake mwenyewe.
And when the spirit of God is in you, you will always forgive relentlessly.
Kwa roho ya Mungu anapokuwa ndani yako, wakati wote utasamehe pasipo kuchoka,
You forgive.
utasamehe.
And as we proceed, you will get to understand why Jesus Christ had told his disciples to forget 70 times times 7.
Na unapoendelea mbele utagundua kwamba kwa nini Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake kusamehe 7 mara 70.
You get to understand it.
Unapata kuelewa hapo.
As we proceed, you get to understand it.
Unapoendelea utapata kuelewa
That's 490 times
kwamba mara 490 unatakiwa kusamehe.
you must forgive. When a person comes to you and plead for forgiveness, you ought to forgive them.
Mtu akija kwako na akaomba msamaha, unatakiwa kumsamehe.
Even if they don't come, you must speak forgiveness to them.
Hata kama hawajaja, lazima utamke msamaha kwao, kwa sababu hiyo ndio roho ya Mungu.
Because that is the spirit of God. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Sasa leo Wakristo wengi tumeshindwa kusamehe.
Now today, many Christians, we have failed to forgive.
We have a lot of justifications.
Tuna
A lot of justifications.
maelezo mengi sana.
But the bottom line, this forgiveness must be released.
Lakini mwisho wa siku huu msamaha lazima uachiliwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Sasa imagine kama Mungu angekuwa hawezi kutusamehe sisi, what would have happened?
Now imagine if God were unable to forgive us. Nini kingetokea?
Kwa sababu katika mpango mzima wa Mungu wa kumuumba mwanadamu ilikuwa aje aishi na mwanadamu.
Because in the whole plan of God of creating a man, he created a man so that he can live with him.
Lakini Mungu hawezi kuishi na mwanadamu ambaye ni mdhambi.
But God cannot live with a man who is a sinful.
Kwa ili aishi naye analazimika kukusamehe wewe, kukutakasa, asizikumbuke tena dhambi zako, ndipo aweze kukaa na wewe.
So for him to live with him, he is forced to forgive you, to sanctify you, and not remember your sins, so he may dwell with you.
Yesu anaposema ninaenda kuandalia makao,
When Jesus said, I'm going to prepare you a residence, unajua kuelewa kitu kimoja.
you have to understand one thing. Because baada ya anguko
Kwa sababu after the fall of Adam and Eve,
la Adam na Hawa, fellowship na Mungu iliondoka.
mahusiano na Mungu left.
So God had to devise a way
Kwa Mungu alibidi atafute njia
to bring back that fellowship.
ya kurejesha yale mahusiano.
Because in his kingdom
Kwa sababu katika ufalme wake
amekusudia aishi na wanadamu.
he purposed that he want to live with men.
Lakini Adam alipoanguka, lile kusudi la Mungu likawa limekuwa interceded, limeingiliwa.
But when Adam fell, that purpose of God was intervened.
Akasema sasa anafanyeje?
So he said, what I'm going to do?
I need to do something.
Nataka kufanya kitu.
So when he went to Adam, akamwambia uko wapi?
So alipoenda kwa Adam, he told you, where are you?
Kwa sababu alijua Adam yupo pale anapopaswa kuwa.
Because he knew that Adam was supposed to be where he's supposed to be.
Adam anasema siko hapo, niko uchi, nimejificha.
Adam is saying, I'm not there. I'm naked, I'm hiding.
Kwa machoni pa Mungu, mtu mwenye dhambi ni mfano wa mtu aliyekuwa mtupu, hana nguo.
So before the eyes of the Lord, the sinful person is an example of a person who is naked, like without clothes.
Are we together?
Tuko pamoja?
Ni mfano wa mtu ambaye hana nguo.
It's an example of someone without clothes.
And he want to clothe the person by ushering forgiveness onto that person.
Na anataka kumvalisha kwa kuachilia msamaha kwake.
Hawezi akamwangalia mwanadamu akiwa hana nguo.
He cannot look at a man when he's naked.
Hawezi akamwangalia mwanadamu akiwa katika dhambi.
He cannot look at a man when he's in a sinful nature.
Na ndio maana Adam baada ya pale akachinja akamfunika Adam.
That's why when Adam, after that, he had to slaughter an animal to cover Adam after he told the devil that the generation of this woman will beat your head and you'll beat their feet.
Baada ya kumwambia Shetani, uzao wa mwanamke huyu utakuponda wewe kichwa na wewe utauponda kisigino. Ule wote ilikuwa ni mpango wa Mungu kumrudisha mwanadamu katika dominion yake.
That was the whole plan of God, to restore a man into his dominion au katika ufalme wake.
Sema Mungu ni mwana mipango.
Say God is a planful person.
Haleluya. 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 Kwa hiyo ndio maana unaposoma Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka anapokuja kufa Yesu,
That's why when you read the Bible from the book of Genesis until when Jesus dies,
unakuta wanatakasana kwa damu za wanyama,
you see, they are sanctifying each other through the blood of animals.
kwa sababu utimilifu
Because the completion
wa kutakaswa ulikuwa haujakamilika.
of sanctification was not fulfilled.
So when Jesus came,
Kwa Yesu alipokuja,
damu yake ikatosha.
his blood was enough.
Hivi
Do you know
mnafahamu kwa nini
why
the Jews are planning
Wayahudi wanapanga kujenga madhabahu
to build an altar that they will do sacrifices onto it?
kwamba watatoa sadaka juu yake?
Kwa sababu walikuwa hawajaelewa nini kinapaswa kufanyika
Because they have not understood what is supposed to be done
with Jesus Christ.
na Yesu Kristo.
Kwa Mungu analeta mpango, anasema mimi nataka niwasamehe, nataka niwasamehe wanadamu, lakini ili niwasamehe lazima wawe na wepesi wa kunigeukia mimi.
So God has brought a plan. He said, I want to forgive you. I want to forgive men. But for me to forgive them, it is a must. They should turn towards me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa hiyo mwambie jirani yako, kusamehe ni agizo.
Therefore, tell your neighbor, forgiveness is a commandment.
Mwambie tena, kusamehe ni agizo.
Tell them forgiveness is a commandment.
Na hata sasa unaagizwa kusamehe.
And even now, you are commanded to forgive.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni agizo lenye amri.
It's a commandment with which is must.
Ni agizo lenye nini? Lenye amri.
It's a commandment with a command.
Yani sio kama tunafikiri tunaweza tukasamehe.
It's not like we are thinking like maybe we can forgive.
Lakini lazima tusamehe na lazima tuachilie.
That we must forgive and we must release.
Kwa hiyo msamaha is not for those who have wronged us.
So forgiveness sio kwa ajili ya wale waliotukosea, ni kwa ajili yetu sisi wenyewe.
It's for ourselves. Yani hata hapa sasa hivi kuna watu mmekosewa and you're holding that grudge in your heart.
Even here now, there are people who have been wronged. Na unashikilia hicho kisasi katika moyo wako.
Yani kiasi kwamba unashindwa hata kula,
To the point that you cannot even eat.
unashindwa hata kuomba.
You cannot even pray.
Kuna watu mmekosewa big time,
There are people who have been wronged a big time, sana.
but only because you're a Christian you must let go.
Lakini kwa kuwa tu wewe ni Mkristo, lazima uachilie.
You must forgive and let go.
Lazima usamehe na kuachilia.
What is it God cannot forgive us?
Ni nini ambacho Mungu hawezi kutusamehe?
If there's nothing that God cannot forgive us,
Kama hakuna chochote ambacho Mungu hawezi kutusamehe, hawezi kushindwa kutusamehe, kisha hakuna chochote ambacho hatuwezi kusahau na kusamehe,
then there's nothing we cannot forget and forgive. Because ametuumba kwa sura na mfano wake.
kwa sababu he has created us in his likeness and his image.
So the capacity of forgiveness is also in us.
Kwa uwezo wa kusamehe pia uko ndani yetu, unakaa ndani yetu,
It abides in us. Because ametuumba kwa sura na mfano wake.
kwa sababu he has created us in his image and his likeness.
Kuumbwa kwa sura na mfano wake ni kwa jinsi ya roho ya Mungu ilivyo, na sisi tuko hivyo hivyo.
Being created in his image and likeness is in the spirit of God the way it is, and we are like God.
Mawazo ya roho ya Mungu
The thought of the spirit of God is our thoughts.
ndio mawazo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Sasa anaposema kwamba mimi nimetangaza kwamba lazima watu wasamehe, sisi tunaelewa kitu gani?
Now when he says that I have announced that people must forgive, what do we understand?
Fungua na mimi Zaburi ya 44.
Open with me Psalms 40,
44 mstari wa 21.
44 verse 21.
Psalms 44
Zaburi 44
mstari wa 21.
verse 21.
Kumbuka kitu kimoja.
Remember one thing.
Wakristo wengi leo hii ni wahanga wa kutokusamehe.
Many Christians today, they are victims of not forgiving.
Wamenaswa katika mtego wa kutokusamehe na kuachilia.
They have been trapped in the snare of not forgiving and releasing.
I will teach you about kusamehe ni nini na kuachilia ni nini.
Nitawafundisheni kuhusu what is forgiveness and what is releasing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa wengi wameshindwa kuona uwepo wa Mungu kwa sababu wamewabeba watu, wamebeba huzuni, wamebeba vinyongo, wamebeba chuki ndani ya mioyo yao.
So many are afraid to see the presence of God because they have carried people, they have carried sorrow, they have carried bitterness, they have carried hatred into their hearts.
Mungu ndiye anayechunguza mioyo.
It's God who searches into the hearts.
Sasa Zaburi hii anafundisha hapa, naomba usome mara moja.
Now this Psalms, he teaches us. Read aloud quickly.
Anasema nini?
What does he say?
Zaburi 44 mstari wa 21. Je, Mungu hatalichunguza neno hilo? Maana ndiye azijuaye siri za moyo.
Ndiye azijuaye siri za moyo.
He is the one who knows the secret of the heart.
Kwa hata wewe ulipokaa hapa, anaelewa moyo wako amekwisha kuchunguza.
So even where you're sitting, he understands. Your heart has already searched who you have not forgiven, who you have not released.
Ni nani ambaye hujamsamehe? Ni nani ambaye hujamwachilia? Kumbuka kuna vitu viwili.
Remember there are two things.
Unaposamehe lazima uje uachilie.
When you forgive, you must release.
You must let go.
Lazima uachilie.
You know, forgiving is one part.
Unajua kusamehe ni jambo moja na kuachilia ni jambo lingine.
Letting go is another part of it. Is a completion of your forgiveness.
Ni ukamilifu wa msamaha wako.
When you forgive, you must also let go.
Unaposamehe lazima pia uachilie.
Because if you don't let go, you will continue to be hurt.
Kwa sababu kama hutoachilia utaendelea kuumizwa.
Na wengi mnasema mmesamehe, lakini mmeshindwa kuachilia.
And many of you say that you are forgiven, but you have failed to let go.
Na unapokuwa umeshindwa kuachilia, maana yake ni nini?
And when you fail to let go, it means what?
Na wewe hutaachiliwa.
You will not be left, you will never be released.
You cannot.
You will not be released.
You cannot.
Hautaachiliwa.
These are the very key principles
Hizi ni kanuni za msingi sana
in the spirit behind forgiveness.
katika roho. Roho katika roho, nyuma ya roho ya msamaha.
When you forgive, you must also let go.
Unaposamehe lazima pia uachilie.
Tell your neighbor, when you forgive, you must also let go.
Mwambie jirani yako, kama ukisamehe lazima pia uachilie.
When you forgive, you must also let go.
Unaposamehe ni lazima pia uachilie.
Let go. You must let go.
Uachilie. Lazima uachilie.
That's why many of you would say, nimekusamehe lakini sitasahau.
Hii ndio sababu wengi wenu mtasema, I have forgiven you but I will never forget you.
You know, kusahau is not letting part of it.
You know, forgetting ni sehemu ya kutokuachilia.
Not letting go. Nisikilize vizuri.
Remember, hear me well.
Huwaga napenda kutoa mfano.
Sometimes I give this example.
Come, you come.
Njoo, njoo. Wewe.
And you brother come.
Na wewe kaka njoo.
And you come. The next one to you, come.
Na wewe njoo. Anayefuatia njoo.
Stand, just hold this sister on the back.
Simama
Hold this shirt.
nyuma yake. Simama nyuma yake.
Hold her here.
Wote simameni nyuma yake.
Like this. Come.
Mshikilie nyuma.
Sasa tatizo huyu atavutika sana. Wewe uwe mwisho. Simama hapa brother.
Stand there.
Simama hivi. Wewe njoo hapa.
You come.
Shika nguo ya huyu.
Hold the cloth behind the back and you hold the cloth behind.
Njoo hapa. Shika nguo ya huyu. Sasa nisikilize vizuri.
Now hear me well.
Okay. I want a cycle. Come another one. Come another one.
Nataka mwingine aje.
Come. Wait, come.
Njoo.
Two of you come. So just move a little bit this side.
Njoo ili nyie, wenyewe wawili njooni. Sogea kidogo huku.
Okay.
Sawa?
This is a chain of unforgiveness.
Hii ndio mnyororo wa kutokusamehe.
What the chain of unforgiveness can do.
Tunataka tujue mnyororo wa kutokusamehe unaweza kufanya nini.
Go and I need a brother. Go hold that sister there.
Nataka mkaka, nataka umshike.
Okay? Come.
Njoo.
This way. Simama hapa. Vutie kwa hapa. Simama hapa. I need a brother.
Nataka mkaka.
No, you are too big.
Wewe ni mkubwa mno.
I need a smaller one.
Nataka mdogo mdogo.
Come, come.
Njoo, njoo.
Come, come another sister.
Njoo dada mwingine.
Come. Sina haja ya kuwaita. Njoo, njoo tu.
Sitaki volunteer, just come.
Okay. So hold that sister there.
Kwa mshikilie huyo dada nyuma.
And you brother hold this one.
Na wewe mshikilie huyu.
Wewe shika huyu. Wewe mshike huyu.
Na wewe mshikilie huyu.
Njoo sogea hapa. Alafu wewe weka mkono wako juu ya huyu hapa.
Turn there, turn back.
Okay. Hold that sister there.
Mshikilie huyo dada.
Wewe mshike huyo. This is what the chain of unforgiveness looks like.
Huu ndio mnyororo wa kutokusamehe unavyoonekana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa
Now,
huyu atakapotangaza msamaha,
when she speaks of forgiveness
asiachilie,
and not let go,
maana yake ameendelea kumshika huyu hivi amemshika.
it means she's still holding that one.
Sio kama tumeelewana?
I don't know if you understand.
Sasa ukimuuliza umesamehe, sema ndio nimesamehe.
Now, when you ask, you are forgiven, say, yes, I are
Ndio, nimesamehe.
Lakini amefanyaje?
forgiven. But what she has done, she's still holding on to her.
Mwambie unaitwa nani?
What's your name?
Eh?
Eliza.
Mwambie Eliza nimekusamehe.
Eliza, nimekusamehe.
Say, Eliza, I've forgiven you.
Amemtangazia msamaha, lakini amefanyaje?
He have claimed his forgiveness, but still holding her.
Amemsikilia bado. Na wewe sema Elisa nimekusamehe.
Eliza, nimekusamehe.
Eliza, I've forgiven you.
No, wewe mwambie huyu. Nani unaitwa?
Rafaeli.
Mwambie Rafael nimekusamehe.
Rafael, nimekusamehe.
Raphael, I've forgiven you.
Lakini bado amefanyaje?
But still she's doing what? She's holding on to him.
Aya. Na wewe mwambie Rafael.
Tell Raphael.
Wewe unaitwa nani? Mwambie Rafael nimekusamehe.
Say, Raphael, I've forgiven you.
Lakini bado akafanyaje?
But still what she's doing is doing what?
Huyu na yeye yuko katika kifungo hicho hicho.
And even he is in the same bondage.
Sasa msamaha wa kweli unapotangazwa lazima kuwepo na element ya kuachilia.
Now the true forgiveness, when you announce, there must be an element of letting go.
Kwa hawa wote wanaweza wakatangaza kama wamesamehe, na kwenye akili zao na mioyo yao wanajua kweli wamefanyaje, lakini hawajaachilia.
So all this may proclaim that they are forgiven. And in their mind and their heart, they think they are forgiven, but they have not released.
Sasa madam hawajaachilia, shetani bado anafurahia, anataka wabaki katika uelewa huo huo walionao, kwamba wakifikiri wamefanyaje, lakini akidili na huyu atafyonya.
Now, because they have not released, the devil is still happy. He still wants them to remain in the same understanding they have. That thinking that they have forgiven, but when they deal with this one, they know that they'll insult.
Akimwona atafanya Akimwona asema hili nalo.
When they see, they'll say, they'll insult. They say this one.
Akimwona hajamkosea, lakini ile part ya kutokuachilia itaendelea kumsumbua.
They'll hate. The part of not letting go will still fighting her. Will still keep fighting her.
Na madam shetani akiona hujaachilia, he is on your back.
And as long as the devil sees that you have not released, yuko nyuma yako.
He is on your back. He will never leave you.
Yuko nyuma yako. Hata kuachilia.
Tunaelewana kanisa?
Are we together, church?
Sasa
Now,
leo hawa watu wamekuja kanisani, wamefundishwa kusamehe na kuachilia.
today these people, they have come to church. They have been taught to release and let go.
Maana yake hapa walipo sasa hivi kuna spirits zimewazunguka, zina haki na wao eneo la
Now, where they are now, there are spirits surrounding them. Has a legal ground for them not to let go.
kuachilia. This is the way ambayo Wakristo wanasuffer leo,
Hii ndio njia ambao many Christians are suffering today.
na wanaombewa lakini hawapokei.
And being prayed for, but they are not really living.
I pray for them, but they will never be delivered because the letting go part is not yet done.
Ninaombea lakini hawapokei. Kwa sababu kuachilia haijafanyika tayari.
I will pray for them.
Nitawaombea.
I will pray for them.
Nitawaombea.
Spirit would come back to them.
Roho zitawarejea tena.
Kwa sababu sehemu ya kuachilia wawe huru bado hawajaifanya.
Because the part of letting go, they have not done that part.
And this is what happens with deliverance sometimes.
And this is what ndicho kinatokea katika masuala ya ukombozi.
Tunapoombea watu, tunapofungua watu, kuna muda mtu hafunguki kwa sababu ya letting go part haijakamilika.
When you pray for people, when you deliver people, there are people who don't get delivered because they do not let go.
Na kwa sababu haijakamilika, the devil will never lose his grip on them.
And because it's not complete, Ibilisi hataweza kuachilia kutoka ndani yao.
Hawezi kuachilia, atawashika.
He cannot,
And he will be very silent.
na atakuwa kimya sana because he knows this where the understanding is limited.
Kwa sababu anajua hapo ndipo uelewa wao ulipofika. Sasa leo nimewafundisha kuhusu kusamehe na kuachilia.
Now, today I've taught you the aspect of forgiving and letting go.
Wanaamua kwenda kusamehe na kuachilia.
Now they chose to forgive and let go.
Sasa sema nimekusamehe na kukuachilia.
Say, I've forgiven you and let go of
Nimekusamehe na
Mwachilie.
you and release her.
Huyu yuko huru.
Now she's free.
Huyu kasamehewa na huyu, lakini naye hayuko huru.
That one has been forgiven by this. But she's not free.
Mtangazie huyu msamaha, nimekusamehe na kukuachilia.
Proclaim forgiveness and let go of to her.
Nimekusamehe na
Mwachie. Na wewe fanya hivyo, mwambie nimekusamehe na kuachilia.
And you do the same.
Nimekusamehe na nimekuachia.
Mwachie. Mwambie nimekusamehe na kuachilia.
Nimekusamehe na kuachia.
Mwachie. Na wewe sema hivyo hivyo.
Nimekusamehe, nimekuachilia.
Mwachie. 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 Sasa anza kutembea katika hii cycle.
Let go, let go, let go. Now start walking this cycle.
Now they can move.
Sasa unaweza kutembea.
Zunguka, tutembee. Now they can move.
Let's walk. Now unasema kutembea.
They can move freely.
Unaweza kutembea kwa huru.
They can move with any speed.
Unaweza kutembea kwa speed yoyote.
Tumeelewana? Kwa sababu kila mmoja amemwachilia mwenzie.
Because each one of them have let go of the other.
Si kama tumeelewana?
I don't know if you have understood.
Wako huru sasa.
Now they are free.
Sasa naomba watatu wabaki hapa.
Now I want three of you to remain.
Wa kike mbaki wa kike.
Only ladies.
Ama mbaki wa kiume. Nyie wa kike kakaeni.
All gentlemen, stay.
Mshike tena yule pale.
Hold each other again.
Geuka kule. Hii ni safari ya maisha.
Now this is a journey of life.
Destiny yao iko hapa.
Their destiny is here.
Jaribu kwenda mbele.
Try to move forward.
Mzuie asiende mbele. Shika kwa nguvu shati yake.
Hold him back.
Jaribu kutembea. Na wewe mvute huyo.
Try to walk. And you keep pushing back behind.
Njoo. Taratibu. Na wewe struggle. Na wewe mvute huyo. Vutaneni, njoo.
And you try to move forward.
Come. Come, vutana kwa nguvu, hiyo ngumu kutembea. Vutana, njoo.
This is ndio part ya kutokuachilia.
That's the part of not letting go.
Ndio part ya kutokuachilia. Kwa destiny yake iko hapa, hatima yao iko hapa, but they cannot move.
Hawezi kutembea.
Why they cannot move?
Kwa nini kutembea?
Kwa sababu hawajaachiliana.
Because they have not released one another.
Hakuna aliyemwachilia mwenzie kwenye moyo wake.
They have not released one another in their hearts.
Kwa hiyo God wants to bless them, but they cannot receive anything from God kwa sababu wameshikana vile walivyoshikana.
Kwa Mungu anataka kuwabariki, lakini hawawezi kupokea chochote kutoka kwa Mungu because they are still holding one another.
Sasa the moment huyu anapotangaza msamaha, so now come, come, move, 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 come, endelea hivyo hivyo, come this way.
Sasa wakati when is this proclaim forgiveness? Sasa njoo, tembea, tembea.
Aya, wewe mtangazie wewe msamaha, mwachie pap, mwachie mkono wa nyuma kabisa, endelea kwenda, endelea kwenda, endelea kwenda, na wewe mwachie huyu, ongeza speed, kimbia sasa, kimbia kwenye cycle.
Tembea. Proclaim forgiveness. Keep moving. Keep moving now, fast in the cycle.
Wako huru tayari, maana yake wanaweza wakafika kwenye hatima ambazo Mungu amewapa kwenye maisha yao, kwa sababu wako huru tayari.
Now they are free. Means they can reach their destinies that God has purposed them in their life. Because now they are free already.
Na ndio maana Mungu mwenyewe analazimika kusamehe, kwa sababu asipokusamehe wewe, umemshika yeye, hawezi kufanya chochote wakati anataka fellowship na wewe.
That's why even God himself is being forced to forgive. Because when he don't forgive you, you have been holding him for him to do nothing when to fellowship with you.
Naomba mkakae.
Go and sit.
Umeelewa maana yake?
Have you understood the meaning?
Niwaambie watu wa Mungu kitu kimoja.
Understand this thing, people of God.
Mimi nimekula matunda ya kusamehe.
I have eaten the fruit of forgiveness.
Na nilisamehe, sikuwa nimejifunza kuachilia.
And I have forgiven, but I did not learn how to let go.
Lakini baadaye in my later life nikajifunza kumbe kuna kuachilia baada ya kusamehe.
But later on katika maisha yangu, I learned that there's a letting go after forgiving.
Na ndio maana mtu aliyekukosea hata akija tena huwezi kumchukia.
That's when someone who wrongs you, when they come again, you won't hate them.
Utasikia huku ndani tu na amani.
You'll just feel peace inside you.
Hata akikukosea tena with the same same thing, huwezi kuchukia.
Even if they wrong you again, na jambo lile lile, you will not be hurt or angry.
Huwezi kuchukia.
You won't be angry.
Ukiona unachukia, ujue bado hujapona.
When you see you are angry, means you are not healed fully.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Ujue bado hujafanyaje?
It means you have not been healed fully.
Hujapona bado. Ukimwona anakuja unamtema mate, ujue hujapona bado.
When you see that they're coming and spiting them, means you have not been healed fully.
Inatakiwa aje usalimiane naye,
It's important that when they come, you greet them
alafu uwe na amani kwenye moyo wako.
and you have peace in your heart.
That is maturity in the spirit, in the forgiveness.
Huo ndio ukomavu katika roho, katika msamaha.
That is the spirit behind forgiveness.
Hiyo ndio roho nyuma ya msamaha.
No matter what the person has done to you.
Haijalishi mtu amefanya nini.
Mimi kama mchungaji wenu hapa, ningekuwa sina moyo wa kusamehe, kuna watu hapa ningekuwa nimewafukuza wasingerudi kanisani.
I as your pastor here, if I have no forgiving heart, there are people I will have chased them from the church here.
Moyo wa kusamehe unabeba roho ya Mungu ambayo ndani yake ina upendo.
The heart of forgiveness carries the Spirit of God. That inside it there's love.
Love can be expressed by forgiving one another.
Upendo unaweza kaonyeshwa kwa kusameheana.
Wapi umeshindwa kusamehe?
Where you have failed to forgive, who you have failed to forgive, why you failed to forgive.
Nani umeshindwa kumsamehe? Kwa sababu gani umeshindwa kumsamehe? Mmekuja hapa kanisani, lakini wengine mioyo yenu
You have came here in the church, but some of you, your hearts have got hatred.
ina chuki. Mmechukizana nyumbani,
You have wronged one another at home.
mmetukanana.
You have insulted one another.
Let me tell you something.
Nikwambie kitu.
Shetani hatakagi watu wasamehe.
Devil does not want people to forgive.
Hataki.
He doesn't want.
He doesn't want.
Hataki hiyo.
Because the spirit of forgiveness
Sababu roho ya msamaha haiko ndani yake.
is not in him. Tutasema vitu vyote,
We say everything.
lakini kama tutashindwa kusamehe
But if you fail to forgive,
na kuachilia,
then release and let go.
tumenaswa katika ungwe baya sana.
We have been trapped in that snare. Unajua,
I come from a background
natoka katika historia au asili
ambayo tuna hasira.
that we are so angry.
We can get angry.
Tunaweza kuwa napata hasira.
Lakini this Jesus I'm preaching to you,
But huyu Yesu ninayewahubirieni
help me out of this.
amenisaidia kutoka katika hili.
He even helped my father to come out of it.
Amemsaidia hata baba yangu kutoka katika hili.
Kwa nini tukae katika familia,
Why should we dwell in the families, in the houses, in the relationships that you cannot forgive one another?
katika nyumba, katika mahusiano ambayo hatuwezi kusameheana? Why?
Why? Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
The So painful sometimes.
Inaumiza sana wakati mwingine.
Kwa nini tunalazimika kuwasamehe wengine?
Why we are being forced to forgive others?
A, kwa sababu ni agizo.
First is a commandment.
B ni kwa sababu tunatakiwa kukua kiroho.
Second, it's because we are not supposed to grow in spirit.
Kwa sababu upendo na msamaha havitengani.
Because love and forgiveness does not separate.
Mwambie jirani yako, upendo na msamaha
Tell your neighbor, say love and forgiveness are inseparable.
havitengani. Upendo na msamaha havitengani.
Love and forgiveness are inseparable.
Na ndio maana sasa Mungu anapotaka kuandaa process ya kumsamehe mwanadamu na kumtakasa moja kwa moja,
That's why now, where God wants to prepare the process of forgiving a man, he went in John, he said, for this,
anaenda kwenye John 3. Anasema kwa maana jinsi hii, for God so loved the world,
kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu,
hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
even he gave his own begotten son, for whoever that believeth in him does not but have an eternal life.
Ni upendo ule ule.
There is the same love.
Si kama tunaelewana? Kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu, ulimwengu ni mimi na wewe.
Because God loved the world. The world is me and you.
Kwa literally Mungu alitupenda sisi, akamtoa Yesu.
Literally, God loves me and you. And he gave Jesus.
Ila kila atakayemwamini Yesu Kristo apokee msamaha wa nini?
So whoever believeth in Jesus Christ receive the forgiveness of sins through him.
Wa dhambi kwa yeye. Kwa hiyo msamaha na upendo, they are inseparable.
Now, forgiveness and love hazitenganishwi.
Huwezi ukavitenganisha.
You can't separate them.
Panapokuwa na msamaha lazima pawe na upendo.
Where there is forgiveness, there must be love.
Panapokuwa na upendo lazima pawe na msamaha.
Where there is love, there must be forgiveness.
You cannot separate the two.
Hauwezi kuvitenganisha viwili.
Anywhere you see love, you must know, you must understand there is forgiveness in that place.
Popote unapoona upendo, lazima ujue, lazima uelewe kuna msamaha katika hilo eneo.
And if you see forgiveness, love sprout out of it.
Na kama unaona msamaha, upendo unakuja katika hicho.
You cannot separate the two.
Huwezi kuvitenganisha hivyo viwili.
Huwezi ukasema mtu unampenda alafu huwezi kumsamehe.
You can't say I love and you cannot forgive.
It is not true.
Sio kweli.
Because the art of forgiveness
Kwa sababu ile sanaa ya msamaha
manifests the art of love
inadhihirika katika moyo wa upendo ndani yake.
with it. You cannot separate the two.
Huwezi kuvitenganisha hivyo viwili.
If I say I love Moses,
Nikisema nampenda Moses, anaponikosea
when he wrongs me, I must be in a position to forgive him.
lazima niwe katika nafasi ya kumsamehe.
And when as I'm forgiving him, love comes with it onto him, and he receives it.
Na ninapomsamehe yeye, upendo unakuja pamoja nayo kwake na anapokea.
And once he receives it, joy will come out of him, because his spirit will feel that love and receive it in gratitude.
Na anapopokea, furaha itakuja kutoka ndani yake, sababu roho yake itahisi ule upendo na kupokea katika ushukrani.
Unajua, sometimes kuna mtu anaweza kukwambia nimekusamehe, alafu you will not feel it because your spirit is not receiving it.
Wakati mwingine there are people may tell that I've forgiven you, but huisikii ndani yako kwa sababu roho yako haipokei.
Yani ndani yangu kukiwa kuna upendo,
In your heart where there is love,
utakapotangaza kitu cha upendo, mimi ninapokireceive kuna namna you will feel it.
when you proclaim something that has to do with love, when I receive it, there's a way that you utajisikia.
You know, when we pray for people sometimes, when we lay hands on people, sometimes I could feel that this person is rejecting me.
Wewe tunapoombea wakati mwingine watu, tunapoinua mikono yao tu juu yao, wakati mwingine nitahisi huyu mtu ananikataa, anakataa maombi haya,
Is he rejecting this prayer? His heart is hard as a stone.
moyo wake ni mgumu kama jiwe.
I could just feel it by touching it.
Nitasikia tu kwa kumgusa.
When I touch the forehead, I could know that this person ndani amekufunga.
Ninapogusa paji lake la uso, nitajua kwamba mtu huyu inside she's closing, she has denied you.
Just shut down on to receiving it.
Amefunga kupokea ile ombi lako.
Sio kama tumeelewana? Kwa hata upendo, na ndio maana katika upendo wa kawaida, wewe ukiwa unamuonyesha mwenzio upendo kila siku, yeye akuonyeshe, unajisikiaje?
In the other normal side, when you show love to other one, they don't love, they show you back. How do you feel?
Wewe hapo unamwaga mapenzi tu kila siku, alafu uone mapenzi yanarudishwa, utajisikiaje?
When you keep showing love every day and you don't see the love coming back to you, how do you feel?
Imeshawahi kukutokea?
Have it happened to you?
Wapi?
Where?
There has to be a reciprocity,
Lazima kuwe na pande mbili kutoa na kupokea.
a give and take. If I shower love to you,
Kama nikimwagilia upendo kwako,
that same flow of love must come back to me.
ule upendo ule ule unabidi uje kwangu.
Love must echo.
Upendo lazima uwe kama mwangwi, uende na kurudi.
Must echo.
Lazima uende na kurudi.
An echo, when you speak, it goes and it hits the wall and comes back.
Mwangwi ukitamka inakwenda, unagusa, unapiga ukuta, kisha unarejea tena kwako.
And you could hear that echo.
Utasikia ile mwangwi.
That is the art of love.
Hiyo ndo sanaa ya upendo.
Na ndio maana wengi tulipomimina upendo alafu haukurudi upendo, tukajeruhiwa mioyo.
That's why many, when we poured our love and love did not come back, we were hurted into our hearts.
Ndio maana tunasema mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye.
That's why love the one who loves, those who don't love you, leave them.
Kwa nini unasema mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye?
Why you say love those who love you, those who don't love you, leave them?
Unaachana naye kwa sababu most likely utadevelop maumivu.
You leave them because kwa vyovyote vile, you'll create pain.
Kwani waliosema mpende akupendaye asiyekupenda achana naye wamekosea?
Those who love those who love you, those who don't love you, leave them. Do you think they are wrong?
Kama wamekosea, nenda kajaribu kupenda, alafu usirudishiwe huo upendo.
If you think they are wrong, go and try to love and don't be loved back.
Angalia nini kinatokea.
See what happens.
Tunaanza kuona unalia.
We start seeing you crying.
Tunakuza what happened? Unasema hawanipendi hawa watu.
Some these people don't love me.
Mimi nawapenda lakini wao hawanipendi.
I love them, but they don't love me back.
Kwa nini unaumia?
Why you get hurt?
Upendo lazima urudishwe upendo.
Love must be reciprocated.
Na ndio maana kwenye amri ziko mbili tu.
That's why there are only two commandments.
Mpende Bwana Mungu wako kama nafsi yako.
Love your Lord God like yours.
Kwa nini anakuambia mpende Bwana Mungu wako?
No.
Kwa sababu yeye kwenye John 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda,
For this God loved the world.
kwa kama aliupenda ulimwengu, anataka ule upendo na yeye aonyeshwe.
So if you love the world, he wants that love to also be shown
Si kama tumeelewana?
unto him. I don't know if you understand.
Anataka na yeye afanyeje?
He also wants to receive that love because he loved us and he wanted us to love him.
Sababu yeye ameupenda ulimwengu, anataka ulimwengu na yeye umpende. Anataka na sisi tumpende. Ndio maana anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote.
That's why love your Lord God with your all heart, your all might, your all mind.
Oh. Kumbe upendo unataka nguvu,
Oh, means love requires power,
akili.
mind.
Sisi tumeelewana? Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote.
I don't know if you understand. Love your God with your heart, with all your heart, with all your might, and with all your mind.
Kwa hata upendo tunaopendana wanadamu lazima ubebe haya mambo matatu.
So even the love that we love one another must carry those three things.
Mimi nimpende huyu kwa sababu huyu hafai kumtolea mfano, sababu upendo wetu ni mwingine, sio huo.
I should love. I'm not, it's not good to give example this one. We have another love, not that one.
Yaani iko hivi, mimi napaswa kukupenda wewe kwa moyo wangu wote, kwa nguvu zangu zote na kwa akili zangu zote.
I'm supposed to love you with all my heart, with all my might, and with all my mind.
Nikikupenda kwenye hayo mambo matatu,
If I love you in those three areas, you'll rejoice in that love.
utafurahia ule upendo. Kumbe kupenda lazima uwe na nguvu.
So in love, you must have power.
Nguvu ni jitihada.
Power is effort.
Yaani Mungu anaposema nipende kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote, nguvu ni jitihada.
When God said, love me with all your heart, with all your might. Mightness is effort.
You must put efforts into loving God.
Lazima uweke jitihada katika kumpenda Mungu.
And by coming to church is one of those efforts you are putting towards God.
Na kwa kuja kanisani ni moja kati ya hiyo jitihada unaiweka mbele za Mungu.
And with your mind, kwa akili yako siku zote, it must reveal and be able to accept love.
Na kwa akili zako zote. Your mind always must reveal. Lazima iweze kufunua na kuwa tayari kupokea upendo.
Are we together, church?
Tuko pamoja kanisa.
Kumbe kupenda lazima kuwe na jitihada.
Now, loving, there must be effort.
Yaani hata mimi nikisema nampenda huyu, nikija na apple nikampa, upendo huo, ile jitihada ya kufanya mema kwake, kufanya kila siku.
If I say I love her, I come with an apple, I give that effort to do good to her, to do every day.
Yaani akikaa hivi ananikumbuka.
When she sits, she remembers me.
Kwa nini ananikumbuka? Sababu nimemtendea wema.
Why she remembers me?
Ule wema ni aliyofundisha mtumishi Endish.
Because I've done God to go to. That goodness is what Endish has taught you.
Ule wema ndio nguvu zenyewe unazozitumia kuachilia upendo kwa wengine.
That goodness is the power that will release love to others.
Hivi mmeelewa hata alichofundisha yule mama?
Have you understood what he taught in the morning?
Matendo mema yatakapofanywa kwa bidii
Goodness, when are done diligently,
ni nguvu
it is power
inayoelekea kwenye upendo.
that goes towards love.
Na ndio maana haya matendo yakipungua, unasema huyu siku hizi ameacha kunipenda.
That's why when these kind of deeds are decreased, we say this person has stopped loving or decreased loving me.
Sio ameacha kwa sababu ile jitihada imefanyaje?
Because those efforts have done what?
Imeondoka.
Have departed.
Sio? Jitihada imefanyaje?
Have left.
Imeondoka.
The effort has left.
Kwa kama ambavyo tumeambiwa tumpende Mungu
Now, just like we said, been taught to love God with the heart, all the heart, with all the might, with all the mind.
kwa moyo wote, kwa nguvu zote, kwa akili zote. Kumbe kupenda kunahitaji vitu vingapi?
Means to love requires how many things?
Cha kwanza ni nini?
Heart,
Moyo. Cha pili ni nini?
mind,
Cha tatu ni nini?
power.
Ukiona hivi vitu vitatu havipo, huo upendo sio upendo wa Mungu, ni upendo wa kitu kingine.
When you don't see these three things, that love is doubted. It's not the love of God, it's the love of something else.
Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Ukitaka kutest upendo, test katika hayo mambo matatu.
When you want to test love, test on those three things.
Unapokuwa na juhudi na Mungu na mambo ya Mungu, maana yake pale unatumia nguvu zako kwenye kumpenda Mungu.
When you have effort with God, with the things of God, it means you're using your power to love God.
Na nguvu za kwenye kumpenda Mungu zinafunuka katika udhaifu.
And the power to love God are revealed through weaknesses.
Yaani lazima uwe umepondeka
You must be
mpaka uweze kumpenda Mungu katika moyo uliopondeka.
broken inside to love God in the heart of humility.
Anasema katika Isaya, tutasoma hiyo leo.
We read in the book of Isaiah.
Sasa naomba unisikilize kitu kimoja.
Now, hear me with one thing.
Naomba unisikilize kitu kimoja. Hapa
Here,
ufahamu kwamba nimesema shetani
understand that the devil
hapendi watu wasamehe.
does not like people to forgive.
Na mara nyingine imekuwa ngumu sana kusamehe
And sometimes it's so hard to forgive
kwa waliotukosea.
for those who have wronged us,
Kwa sababu shetani huwa hapendi kuona watu wanasamehe.
because Satan does not want to see people forgiving.
Hapendi kuona watu wanaachilia.
Does not want to see people letting go.
Hapendi sana.
He does not like.
Hapendi sana.
He does not like.
Sasa kama hapendi yeye, wewe umefundishwa kitu gani leo?
Now, if he does not like, what have you been taught today?
Kwa ukiona ndani yako
So when you see inside you,
husikii wala huna kiu ya kusamehe, ujue roho nyuma ya iliyopo nyuma ya kutokusamehe kwako is a false spirit.
you don't hear, or you have no thirsty to forgive, you should know the spirit behind your unforgiveness ni roho ya shetani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Is a false spirit.
Ni roho ya shetani.
Sasa fungua na mimi, fungua kitabu cha Wakorinto.
Now open with me the book of Corinthians.
Nataka tuone kitu hapo.
I want us to see something there.
Twende tusome Wakorinto wa pili 10:5.
Let us go and read 2 Corinthians 5.
Wakorinto wa pili 10:5.
Anasema nini?
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Kwa nini anasema tukiangusha kila fikra ipate kumtii Kristo?
Why is it casting down arguments every, whatever the thought of unforgiveness and letting unforgiving thought and not letting God, it's not coming from God.
Fikra yoyote ya kutokusamehe, fikra yoyote ya kutokuachilia haitokani na Mungu. Haitokani na nani?
It does not come from God.
Haitokani na nani? Haitokani na nani? Kwa hiyo kutokusamehe ni namna ambayo shetani anaiweka
So unforgiving is the way that devil placed
ili kukuzuia wewe usiweze kusamehe na kuachilia.
so that he can stop you, so that you fail to forgive and let go.
Hata hapa nikisema tuongoze maombi hapa
Even here, when I say let us lead the prayers here
kinyume ya roho ya kutokusamehe,
against the spirit of unforgiving,
there are people will manifest here
kuna watu hapa wataweza kumanifest mapepo kwa sababu ya hii roho.
because of this spirit. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kuna kipindi nilimwombeaga mama, nilishawapaga mfano.
There was a time that I preached, I prayed for a mama, to give you the example.
Kuna mama mmoja nilikuwa namuombea.
There's a mama I prayed for.
Roho Mtakatifu akaniambia huyu mama mwambie amsamehe fulani.
The Holy Spirit told me, this mama, tell her to forgive this person.
Akanipa na jina kabisa.
He gave me a name.
Nikamuuliza kwa nini hujamsamehe huyu mtu?
I asked him, why you have not forgiven this person?
Akaniambia huyo siwezi kumsamehe.
He said, I cannot forgive that person.
Ni bora nife niende huko mnakoita motoni
Better that I die and go to hell than to forgive this person.
kuliko kumsamehe huyu. Na hapo anaumwa
And there is, she's sick.
na alikuwa mkali kweli kweli.
And she was so angry.
Agitated. Nikamwambia lazima umsamehe huyu mtu.
I told her, you must forgive this man.
Kama Roho Mtakatifu amemleta huyu mtu kwamba umsamehe,
If the Holy Spirit has brought you to forgive him, your forgiveness
msamaha wako una kitu cha kufanya na afya yako.
has something to do with your health.
Akasema hapana.
He said, no.
Nilikuwa na mwenzangu mmoja.
I had someone.
Nikamwambia okay, njoo tuombe, tumuombee huyu mama aweze kusamehe.
I thought, okay, let us pray for her to get the grace to forgive.
Tukakosea, tukaomba tukiwa tumefunga macho.
We made the mistake. We thought we prayed while closing eyes.
Tukasikia tu mlango umefunguliwa.
We just had the door open
Alafu umebamizwa.
and it was closed, and there's no one, she's no one to be found.
Mtu hayupo. Fungua macho hivi, hayupo yule mama, kalala mbele.
He left.
Katuacha pale, Baba katika jina la Yesu, moyo wa kusamehe, moyo wa kusamehe, hayupo.
She left us praying, Father, in the name of Jesus, give her the heart of giving. She's no longer there.
When you open our eyes, she was nowhere to be seen.
Tulipofungua macho yetu, hakuweza kuonekana tena.
That bang of a door was so loud, like she was agitated to the maximum level.
Ule mfungio wa mlango ulikuwa na sauti kubwa kwamba alikasirika kwa sana.
Then I said to my fellow servant, I said, okay, tuendelee kuomba, tuendelee kuomba.
Kisha nikamwambia mwenzangu, nikamwambia sawa. Tuendelee, let's keep praying, let's keep praying.
God, touch this woman.
Bwana mguse huyu mwanamke.
Huko aliko asilale.
Whenever she is, she not sleep.
Moyo wake usiwe na amani mpaka asamehe na kuachilia.
Let her lack peace until she forgive and let go.
Maana shetani amemkusudia kumuua usiku wa leo.
Because devil has purpose for her to not forgive.
Usimwache akafa.
Don't leave her to die.
So we prayed.
We prayed, tukaomba.
We finished praying.
Tukamaliza kuomba.
Tukakaa.
We sat and we've been meditating.
Tukawa tunatafakari. Mtu anawezaje kuwa tayari kwenda kuzimu kuliko akasamehe na kuachilia?
How someone is willing to go to hell than to forgive and let go.
And then wakati tumekaa pale tunashangaa.
Kisha, while we are sitting there and watching, it was at the midnight, 2 at the midnight.
Ilikuwa saa 8 usiku hiyo. 2 a.m. Tumekaa. Hey. Baada ya muda nasikia hodi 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 hodi.
All of a sudden we see hodi, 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 knocking the door.
Akina nani? Hodi hodi, Ligate upo? Sasa nipo nipo.
Ligate, are you there?
Kaja na mume wake sasa.
She came with her husband.
Sasa vipi bwana, tukasalimiana pale.
He said, okay, how are you?
Nimemleta huyu.
I brought her.
Sijui amepatwa na matatizo gani.
I don't know what problem she faced.
Aliniambia anakuja kwako.
She said she came to you.
Amerudi kule kakasirika.
She returned agitated.
Amelala kitandani ananisumbua.
She's sleeping, troubling me, just rolling over the bed.
Anazunguka tu kitandani. Anafyonza.
She's so angry.
Halali. Nikaona sasa wewe vipi unanikera? Kwa nini ulali?
She can't sleep.
Nini kimetokea huko?
What has happened there?
Baadaye ananiambia nipeleke tena kwa Ligate.
She said, take me back to Ligate.
Sasa nimemleta mwenzio huyu hapa.
So I brought her.
Akavuta kiti, the husband kama kawaida ya waume, akavuta kiti akakaa.
So she brought her seat. Mume, as a husband took a seat and sat.
Yeye kamaliza.
She's done. He's done.
Nikamuuliza yule mama,
I asked that woman,
uko tayari kumsamehe fulani?
are you ready to forgive someone?
Unajua walichogombaniana ni kitenge
You know what they have fought? It is a kitenge that she was supposed to dress
ambacho ilikuwa wavae kwenye send off ya mmoja wa watoto wa mwanakijiji hapo.
on a send-off of one of the natives in their village.
Kama ambavyo wengine mmepishana na vitenge vya kwenye harusi ya Rose
Just like some of you who missed those kitenges in the Rose's wedding.
na michango. Na mchango ule kitenge sio kilifanya nini, rangi aliyopelekeza yeye haikukubaliwa, akamchukia yule mama moja kwa moja.
That kitenge did this, or the colors was not accepted. She hated that woman completely.
And she said, niko tayari, I'm ready.
And she said, Nico, now I'm ready to forgive her.
Mnakumbuka nilimwambia sema maneno yafuatayo.
I remember I told her, speak these words.
Sema mimi fulani leo hii ninamsamehe fulani kutoka kwenye moyo wangu.
Say, I, someone, today, I am forgiving someone from my heart.
Ninamwachilia, ninamwachilia, ninamwachilia.
I release her. I release her. I let go of her.
Shetani, huna namna ya kunishika tena.
Devil, you have no way of holding me back again.
Aliposema kunishika tena, pa chini.
When she did that, she fell down.
Akaanguka tena, aliangukia mbele.
She fell down front.
Mume wake alifikiri mke wake amepasuka kichwa.
Her husband thought that she's
Make we never expected kama she will fall down.
hatukutarajia kama angeanguka chini.
She akajikunja.
She folded herself.
Nahisi mkojo ulimtoka kidogo.
I think she urinated a little bit because where she has been sleeping, I saw a little water.
Sasa pale alipolala niliona kama kuna maji maji. Alijikunja.
She folded herself.
And then she was like, ah.
Then she
And she raised herself up.
kisha akainuka.
She picked herself up. What happened?
Akainuka.
What happened? What happened?
Nini kimetokea? Nini kimetokea? Nini kimetokea?
What happened?
Nini kimetokea?
My husband, what happened?
Mume wangu, nini kimetokea?
And she was completely healed.
Akawa amekwisha kuponywa kabisa.
Alipona kabisa pale pale. Akasema najisikia mwepesi.
He said, I feel easy.
Kaambia you are delivered.
Kama umefunguliwa.
Hakumanifest pepo.
She never manifested any demon.
But she was delivered.
Lakini akafunguliwa.
Kwa shetani hata kuacha wewe usamehe kirahisi.
So devil will never leave you to forgive easily, because his forgiveness is from his kingdom.
Sababu kusamehe kwake ni kutoka kwenye himaya yake. Forgiveness.
Msamaha wake,
When you forgive, he loses you.
unaposamehe anakuachilia, anashindwa kukushikilia tena, na hatataka kumwachilia mtu yeyote.
He loses a grip on you. And he will never want to lose a grip on anybody. Si kama tumeelewana?
I don't know if you understand.
Na ndio maana when you're just about to forgive, he magnifies, he exemplifies every aspect
That's why unapotaka kusamehe anakuza, anakuza kila namna
that you are wronged on.
ambayo ulikosewa, analikuza, analifanya lionekane kubwa,
He magnifies it. He causes it to look bigger for you to have a justification not to forgive.
ili wewe uweze kuwa na maelezo ya kwa nini usamehe.
It's very clever.
Ana akili nyingi sana, ni mjanja.
Ndio pale atakuja atakwambia na hili
I said, and this one, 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 and this one.
He will show you all the colors.
Atakuonyesha rangi zote.
And then you say, with all this, I will never forget this man.
Utasema kwa haya yote sitaweza kumsamehe na kumsahau huyu mtu hata siku moja.
Never. And then he rejoices.
Kisha anafurahia.
Mmeanza kunielewa?
Now you understand me.
Ni kitu gani ambacho mtu amekukosea ukashindwa kumsamehe?
What is something that someone wrongs you that you cannot forgive?
What is it?
Ni nini?
Nelson.
No, sir.
What is it?
Ni nini?
Kitu gani ambacho wewe hujamfanyia Mungu kama dhambi akashindwa kukusamehe?
What you have not done to God as a sin that he has failed to forgive you.
Kama Mungu kuna eneo lolote alishindwa kukusamehe wewe, una haki ya kutokusamehe.
If there's any area that God has failed to forgive you, you have the right not to forgive.
Nimesema nini?
I've said what?
Nimesema nini?
I've said what?
Kama Mungu kuna eneo lolote ambalo ameshindwa kukusamehe wewe na mimi, then kuna eneo na wewe utashindwa kusamehe.
If God, if there's any area that he has failed to forgive you, you and I, then there's an area that you fail to forgive.
Hallelujah.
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 Lakini kama Mungu ameweza kusamehe na kuachilia, wewe huna haki ya kutokusamehe na kuachilia.
But if God has been able to forgive and let go, you have no right to not forgive and let go.
Kuna watu mmo humu ndani mmechukizana na mama zenu.
There are people in this church who have fought with your mamas.
Mmechukizana na mama zenu.
You have fought with your mothers.
Hivi unaelewa maana kuchukizana na mamako?
Do you know the meaning of hating one another between you and mama?
Unajua kuna watu,
You know, there are people,
yani bora uchukizane na baba
it's better you fight with your dad than your mama.
kuliko mama. Kuna vitu vitakupata haraka sana
There are things that will come to you very fast if you have fought with your mama.
ukichukizana na mama yako. Iko hivi,
It is this way.
if we have a child with this woman,
Kama tuna mtoto na huyu mwanamke,
and then when I hear our child
kisha nikisikia mtoto wetu
speak ill of her mother,
anasema mabaya kwa mama yake,
mimi nitainuka haraka sana.
I'll rise very fast.
Yaani ni rahisi baba kuinuka na kumpiga mtoto kwa kumjibu mama yake vibaya,
It's so easy for a father to rise and beat a child by speaking ill of a mother than a mother to rise quickly and beat a child because of speaking bad to a father.
kuliko mama kuinuka haraka na kumpiga mtoto kwa sababu ya kutamka neno fulani kwa babake. Unajua kwa nini?
You know why?
Ni vile tu hamja observe hiki kitu.
It's just because you did not observe these things.
Yaani unaweza kuwa umekaa sehemu ukasikia mtoto anamwambia mamake, mjinga wewe.
That's why you may sit somewhere and you heard a child telling your mother, you are stupid.
Mama hatamfanya kitu.
Mama will do nothing.
Wewe kama baba ndio utaenda kupiga yule mtoto.
But you are the father. You go and hit and beat that child.
Kwa nini utaenda kumpiga yule mtoto sana?
Why you beat that child?
Lakini mama yake akimsikia mtoto anakwambia baba mjinga wewe, hata usimwambie hivyo babako, hawezi kupiga, anaweza asipige.
But her own mother when saying that to your father, you are a fool. Don't tell that to your father, but will never beat the child.
Most likely mama anaweza asipige, lakini baba atapiga.
Most of the time, mama will never beat, but a father will beat.
Unaelewa kwa nini baba atapiga?
Why you know but dad will beat?
Sababu baba mwenyewe analelewa na nani?
Because a father himself is being raised by who?
Yaani wewe unayetukana na yeye wote mnalelewa na huyo.
You and those, the one who is so you have inserted the one who is raising you, then they'll never leave you.
Kwa hiyo umemtukana anayewalea, hawezi kukuacha. Siku nilipoona mke wangu anajifungua mtoto, nilipoona watoto wanavyozaliwa, maana nilikuwepo naangalia hivi.
The day I saw my wife get delivering, when I was looking, that's the day I said,
Siku ile ndio nilisema nikija kusikia ama kuona huyu aka katoto kamemfanya lolote mama yake,
when I'll ever hear or see this child do anything to a mother, I'll eat one plate with you.
nitakula naye sahani moja. Na nilipoelewa mama yangu
And that's when I understood
ni mheshimu, siwezi kumjibu mama yangu vibaya.
that I should not answer my mother anyhow.
Sababu nilipoona watoto wanavyozaliwa, tabu ambayo inatokea pale, of course sio tabu sana,
Because when I saw how their children getting born, the pain, but it's not that much of the suffering.
nikasema mi sitaacha
I said, I will never stop.
tena. Kama kamoja aka kalizaliwa, kwanza kamesumbua, alafu kametoka kwenye kuzaliwa, kakaweka kwenye mzani, kakakamata mzani wa watu,
And you know, this one has been born. First of all, she was troublesome. And when she was born, she was placed in a beam. She holded that beam balance.
kanatolewa mikono, kameshikilia hivi, alafu kanaona macho yote.
She's holding that beam and she's looking at both eyes.
Sasa katoto kana namna gani?
Said, this child, which kind of child is this?
Kalikuwa katoto kaajabu sana. Kwanza kametoka kanatazama.
She was so different.
Sikataji, na kajua.
I don't mention, I know her.
Kanatazama hivi.
She's looking this way.
Nini kanatazama.
Ah, nini?
Kakaweka kwenye mzani.
She was placed on the beam.
Ule mzani uko kama hivi.
That beam is like this one.
Si unajua kanakaa hapo.
Always she stays here.
Kakashika huku na huku.
She hold here and here.
Tukono tudogo.
Few, very little hands.
Yule nesi anajaribu kutoka mkono kale, akatoki bwana.
That nurse is trying to take away that hand.
Wewe mtoto vipi? Hebu achia mzani wangu muone kwanza. Kwanza umetusumbua hapa.
First of all, you have troubled us.
Alafu utaki unashika mzani wa nini?
And you keep holding on the beam.
Kaka nyanyua hivi, katoa.
Why? The nurse tried to take her out.
Kakaangalia kale katoto.
She looked at that. I looked on that child.
Nikasema siku nitakaposikia mtoto wangu anatukana mama yake, wataenda kunifunga.
Said, the day I will hear my child insulting a mother, they'll take me to the court.
I'll beat that child mercilessly.
Nitampiga huyo mtoto pasipo huruma, nitampiga.
I'll beat him. So it's not about kusamehe. Hapo usamehe.
Cause sio, it's not about forgiveness.
Why?
Kwa nini?
Kwa sababu ni mwanamke kujifungua mtoto
Because a child giving birth to a mother giving birth to a child, it's a very big love that God has placed in their women.
ni upendo mkubwa sana na siri kubwa ya upendo ambayo Mungu ameiweka kwa wanawake wote. Na ndio maana wengine akipata tabu ya kuzaa,
That's why some, when they suffer when during birth, when they give birth, they are done.
akishazaa amemaliza. Kesho taka mwingine
Tomorrow, they want another.
atazaa, atahangaika, atazaa.
They give birth. They suffer, they give birth.
Kesho taka mwingine.
Tomorrow, they don't, I need another one.
Wa kwangu tu ndio ajabu yani.
Only mine is just a different.
Hataki mwingine.
Does not want another.
Ni upendo.
It is love.
Kuna kitu Mungu ameweka ndani ya wamama.
There is something God has placed in the heart of women.
Roho ya kuzaa is the spirit of God.
The heart of giving birth ni roho ya Mungu.
He begets us. He begets Jesus Christ
Alimwanza Yesu Kristo
for our salvation.
kwa ajili ya wokovu wetu.
Na ndio maana anamwambia Satan,
Ndio maana that's why he tells Satan,
uzao wa huyu mwanamke
the generation of this child will hit your head.
utakuponda wewe kichwa chako. Kwa mwanamke lazima awe na uzao
So a woman must have a generation of fighting a devil.
wa kushindana na shetani. And that is the reason why every time mwanamke anapobeba mimba, ana attract battles in the spirit.
Na hii ndio sababu every time a woman carries pregnancy, she attracts battles katika ulimwengu wa roho.
Ana attract nini?
She attracts battles.
Vita. Yaani ukishatunga mimba tu, kuzimu kuna kuchunguza.
When you have already conceived, the hell is looking at you.
Huyu mtoto ni wa aina gani? Huyu mtoto ni wa aina gani?
What kind of this child is this?
Wakiona ni mtoto fulani and anything
If they see this kind of child who has got something
to threat their kingdom,
kuweza kutishia ufalme wao, the trouble start from there.
tabu inaanzia hapo hapo. Tabu inaanzia hapo hapo.
Trouble start from there.
Kwa tunapozungumza swala zima,
So when we speak of,
na nimezungumzia watoto leo, niseme wazi, nyinyi wanawake ambao mmezalishwa na wanaume,
I have spoken to children today, let me speak openly. Those children, mothers that have been given birth for some men, and those men left you
alafu for whatever reason wale wanaume wakawaacha, wakawakimbia, mkalea wale watoto wenyewe,
and ran away. You just raised alone those children.
wasameheni.
Forgive them.
Nimesema nini?
I said what?
Eh? Nimesema nini?
I said what?
Wewe si una watoto?
You have children.
Wewe si umelea mwenyewe watoto wako?
You raised them alone.
Msamehe baba yao.
Forgive their fathers.
Sawa? Lazima umsamehe.
You must forgive him.
Na leo kama uko hapo unalea mtoto mwenyewe,
And today, if you are there, you are raising a child alone.
mwanaume amekimbia, amekuachia mtoto, lazima usamehe.
A man has run away, has left you a child. You must forgive.
Mama ananiangalia pale anacheka.
Mom is looking at me and laugh.
Anasema wewe hujui tu.
Say, you don't know.
Hujui tu, sio rahisi hivyo.
You don't know. It's not easy like that.
Na hawa ndio wako wengi katika kanisa.
And these are many in a church.
Kwa sababu watoto wanasumbua sana wakiwa wadogo.
Because children are so troublesome at the childhood.
Mpaka anakuwa unahangaika naye.
You are suffering with them.
Alafu jamaa limekimbia.
And the man has run away.
Alafu mtoto limekuwa umelisomesha ndio jamaa linatokea.
And the child has grown and the man comes.
Unakasirika, sio?
You get angry, right?
Eh?
Unamsamehe utafanyaje?
Utafanyaje?
Una la kufanya ni kumsamehe tu.
Hebu tumpige mama makofi hapo.
Clap a hand for mama.
Anasema huna la kufanya ila fanyeje?
You have nothing to do, you have to forgive.
It is so painful.
Inaumiza sana.
Na wewe sivyo hivi, nataka kufanana kidogo. Eh?
Sana sana.
Umemsamehe sasa mzee?
Have you forgiven now?
Kama sasa tunamwezesha Loveness lakini hata kikao kimoja hajakanyaga. Na ndugu zake.
Nafanyaje?
Tunafanya process za kumwezesha Loveness ambaye ni mtoto wa mwisho.
We are supposed
Lakini hata mzava mmoja sijamuona.
we're in the process of
Hujamuona hata babake hajaja.
Babake. Hata babake.
Umejisikiaje sasa?
How did you felt?
Umemwachilia tu, nafanyaje? Ni mambo mengi, utafanyaje?
I had to let go.
Utayabeba, si utakufa.
There are many things.
Kuna namna inauma, sio?
Inaumiza.
There is a way it hurts.
Sasa hili ni baba, yani mtoto anataka kuolewa.
Now, this man, a child is going to get married, but the father does not want to engage anyhow.
Li baba haliji kwenye maandalizi yoyote. Yani lipo lakini halitaki kuja. Lisamehe tu.
That's just forgive him.
Kuna jinsi.
There is no way.
Maana usipolisamehe utakufa wewe.
Because if you don't forgive him, you will die.
Kuna watu hapa mmepewa ujauzito.
There are people who have been impregnated here and the man has run away.
Alafu mwanaume akakimbia. Unahangaika na watoto wa namna hiyo, wanasumbua sana.
You see, those kind of children are so troublesome.
Hospitali, kanisani, maombi, kila siku kwa mganga.
Hospitals, churches, prayers, every day to the doctors, and they keep growing.
Alafu anakuja kukua mtoto. Unajisikiaje?
How do you feel?
Sasa leo unaambiwa samehe.
Now today you have been taught to forgive.
Wewe walikunyang'anyaga kiwanja.
They took
Unakumbuka?
your plot. Remember?
Uliwasamehe?
Did you forgive them?
Huyu bwana alinyang'anya kiwanja na mamake na ndugu zake.
Their relative took a plot from him, a piece of land.
Akalalamika, akamwambia achana na wao. Akasema mimi nimewasamehe bwana.
And he complained and said, leave, let go. He said, I've forgiven.
Msamaha kwa Mkristo ni nini? Ni lazima.
Forgiveness to a Christian is a must.
Yaani hata kama mwenzio amechepuka.
Even if you have been cheated on.
Ngoja nikazie hapa kidogo. Mwenzio kama veje? Yaani Nelson huyu amechepuka.
If Nelson have cheated, you must forgive him.
Lazima umsamehe. 7 mara 70.
7 times 7 times 70.
Agnes akichepuka, samehe 7 mara 70.
When Agnes has cheated, forgive 7 times 70.
Maana wanaume tunapenda kuchepuka sisi tu.
Because we love to cheat, but when a man, women cheat, all the judgment comes.
Akichepuka mke, tabu. Hukumu kama zote zinaandikwa. Si ndio? Huyu naye kama anasema wewe hujui tu.
Say you don't know.
Akichepuka mume wako, unapaswa kufanyaje?
Samehe.
Usiende kujiua, wewe samehe. Maana ukijiua anaoa
Don't commit suicide.
Roda akichepuka afanyeje?
Namsamehe kabisa.
Ndio somo la msamaha leo linavyopita. Sawa?
That's how the sermon is being taught.
Hata mimi nitalazimika kusamehe.
Even
Na wewe utalazimika kufanyaje? Msafiri akichepuka kama nakuona vile.
I'll be forced to forgive, like I see you.
Utafanyaje?
Kusamehe ngumu.
Eh?
Kusamehe ngumu.
Kusamehe ngumu. Sasa hili somo la leo likaponye nafsi yako.
Forgiveness is hard. Now let this sermon heal your soul.
Guys, msamaha ni wa lazima. Sawa brother?
Forgiveness is a must.
Msamaha ni wa nini?
Forgiveness is a must.
Msamaha ni wa lazima, sio wa hiari. Samehe kwanza, hayo mengine yafuate.
Forgive so others may follow.
Tumeelewana?
Are we together?
Samehe kwanza alafu mengine afanyeje?
Forgive other may follow.
Wewe nani hujamsamehe? Eh?
My baby daddy.
Eh?
My baby daddy.
You are? Nani?
Baby daddy.
Baby daddy. Oh, the father of your baby. You have not forgiven him. Why you have not forgiven him?
Baba, kwa nini hujamsamehe? Baba wa mtoto wako.
Tupe mfano tu, kwa nini hujamsamehe? Ama kitu gani kinakuzuia usimsamehe?
What has stopped you from forgiving him?
Mpe mic ashike mwenyewe.
Give her a mic to hold.
Kwa mfano wewe, tupe mfano.
Give us an example.
Why you feel you should not forgive him?
Kwa nini unafikiri kwamba hutakiwi kumsamehe?
The father of your child.
Baba wa mtoto.
It's the same thing. Aliniacha na watoto.
Eh?
Aliniacha na mtoto.
Alikuacha na mtoto. How old is the child?
He left me with a child. Mtoto ana umri gani?
7.
Miaka 7.
Are you hating him or you just don't feel like forgiving him?
Unamchukia au unahisi kama hutaki kumsamehe tu?
Nimeshikilia tu chungu.
Umeshikilia uchungu.
I have bitterness.
Umeona sasa eh? Alikuacha na mtoto akiwa na miaka mingapi?
When did he left you with a child?
Since day one.
Since day one.
Tangu siku ya kwanza.
After you've given birth to a child, the father left.
Baada ya kuzaa mtoto, baba akawacha.
I can understand this woman.
Naweza nikamwelewa.
Kwa mpaka leo amemchukia baba, anasikia uchungu.
So she's feeling bitter.
Have you ever seen the father?
My mom took the baby huko, alimpeleka kule.
Your mom took the child.
Mama yangu akamchukua mtoto.
But the father, you never saw him.
Lakini hujawahi kumuona tena baba.
Mamangu alimpea huyo kijana mtoto kwa sababu chuki ilienda kwa mtoto pia.
Uchungu ulienda kwa mtoto pia. Kwa kumbe kuna watoto pia ambao wamepokea uchungu wa namna hii kwa mama zao.
The bitterness went to the father too. So there are also children who received the bitterness from their fathers, mothers.
Sababu anasema uchungu umeenda pia kwa nani?
Because bitterness has also entered who?
Ulienda kwa mtoto.
To a child.
Kwa mama yake akabidi amchukue mtoto ampeleke kule, sio?
Now, a mother had to take a child to her own mother.
Hapa ndani ina maana kutakuwa na watoto wenye uchungu wa namna hiyo. Uchungu uliobebwa kutoka kwenye matumbo ya mama zao, wa mama zao, na wenyewe wamechukia.
Bitterness carried from the wombs of their mothers. They are also hating and bitter for their fathers.
Mungu atakufungua leo. Leo lazima umsamehe. Anaitwa nani yule baba?
God is going to deliver you today.
Anaitwa nani?
What's the name?
Eh?
Salim.
Salim.
Name is Salim.
Yeah, you forgive him today.
Utamsamehe leo.
Father, that pain
Baba, hayo maumivu
caused by Salim,
yaliyosababishwa na Salim,
I command it to leave now.
na naamuru yatoke sasa.
The spirit of unforgiveness, come out!
Roho ya kutokusamehe, toka!
Come out! Name of Jesus Christ.
Toka!
Leave her.
Kwa jina la Yesu, mwachie.
Come out!
Toka!
Fire! Come out!
Moto!
Come out of her!
Toka ndani yake.
Come out of her! Now!
Toka ndani yake. Sasa.
Spirit of unforgiveness,
Roho ya kutokusamehe,
leave this young lady.
mwachie binti.
Out!
Toka!
Bring her to me. Bring her to me.
Mlete kwangu, mlete kwangu.
Help her, help that lady. Hawezi kuondoka hapa hivyo hivyo.
Msaidie, mlete kwangu.
Guys, what we are saying here kinawapata watu.
Tunachokisema hapa, people encounters.
Kinawapata watu.
People encounters.
You must forgive this man.
Lazima umsamehe huyu mwanaume
And you must let go of him in your life.
na lazima umwachilie katika maisha yako.
Father,
Baba,
Lord, I beseech you to release that spirit of forgiveness
Bwana nakusihi kuachilia hiyo roho ya msamaha
into her heart.
katika moyo wake.
Let her spirit receive the spirit of forgiveness, the spirit of God from today.
Acha roho yake ipokee roho ya msamaha, roho ya Mungu kuanzia leo.
That hatred
Hiyo chuki ambayo alikuwa nayo dhidi ya baba mtoto,
that she had against the father of the child, I command it to go.
na iamuru kutoka, na iamuru kutoka, na iamuru itoke kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
I command it to go. I command it to go. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Go.
Toka, toka, toka.
Go. Go. Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Come out.
Toka,
Come out.
toka, toka kwa jina la Yesu Kristo.
Come out. Name of Jesus Christ. Come out. Name of Jesus Christ.
Toka kwa jina la Yesu Kristo.
Come out. Name of Jesus Christ.
Toka kwa jina la Yesu Kristo.
Come out.
Toka, toka sasa.
Come out now. Thank you, Lord. I disengage her
Namuondoa
from that pain.
katika maumivu
In the name of Jesus Christ.
kwa jina la Yesu Kristo.
That pain
Hayo maumivu
must go.
lazima yatoke.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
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 Thank you, Lord.
Asante Yesu. Amen.
So you must forgive this man
Kwa lazima msamehe huyu mwanaume kutoka moyoni mwako.
from your heart. Tutakapokuwa tunaomba, pray also.
When you are praying, omba pia.
Sawa? What it feels now in your heart?
Okay. Unajisikiaje katika moyo wako sasa hivi?
You're feeling okay?
Unajisikia vizuri?
Yeah, just go.
Nenda tukakae.
So now, because of time,
Kwa sasa, kwa sababu ya muda,
Nimesema kutokusamehe na kutokuachilia
I said unforgiving and not letting go is a complete spirit, and we must deny that spirit.
ni roho kamili, na lazima tuikatae hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Lazima tufanyeje?
We must do what? Deny.
Sisi kwa sababu ni wenye dhambi,
Because we are sinners, we must forgive others.
lazima tuwasamehe wengine. Na ndio kitu ambacho Yesu anakizungumza katika ile Matthew chapter 6.
And that's what Jesus says in that Matthew 6.
Kuna maneno anayatumia pale kwamba lazima msamehe ili Baba yenu wa mbinguni na yeye awasamehe na ninyi.
There are words that he uses there that you must forgive so that your Father in heaven too will forgive you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwenye Matthew 6 chapter 14,
So in Matthew 6, 14,
chapter 14, verse 14.
Matthew 6, verse 14,
Yesu anasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi, bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Jesus says, because for this, if you forgive others their transgressions, and your Father in heaven will forgive you. But if you don't forgive them their transgressions, even your Father won't forgive you your transgressions.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Neema, upendo wa Mungu kukusamehe wewe una manifest kwa wewe kumsamehe mwingine.
Grace, love of God to forgive you manifests through you forgiving others.
God wants to forgive us to forgive.
Mungu anataka sisi atumsamehe waliokosea ili atusamehe.
Yesu anasema kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao,
Jesus says, when you forgive those people who wronged you,
na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi makosa yenu.
and your Father in heaven will forgive you your trespasses.
Bali,
But,
but is a conditional word.
bali ni neno ambalo lina kanuni au lina mazingira.
Is a conditional word. Anaposema bali msipo wasamehe ninyi, wala Baba yenu hawezi kuwasamehe ninyi.
When you say but, if you don't forgive them, even your Father won't forgive your trespasses.
Kwa the liberty ya kupokea msamaha wa Mungu
Kwa hiyo uhuru wa kupokea msamaha wa Mungu, forgiveness of God, is in you
iko katika wewe kuachilia msamaha kwa mwingine.
letting go of others.
Si kama tumeelewana? Si kama tumeelewana?
I don't know if you understand. I don't know if you understand.
Yaani ili Mungu akusamehe wewe, condition inasema msamehe huyu kwanza.
For God to forgive you, the condition says you must forgive this one first.
Huwezi ukapokea msamaha kwa msamaha ambao haujauachilia.
You cannot receive forgiveness without forgiving others.
Tumeelewana? Yaani you cannot receive what you don't have. You only receive what you have.
Unapokea tu kile ulicho nacho.
So if you have forgiveness, you shall receive forgiveness.
Kwa kama una msamaha, utapokea msamaha.
Are we together, church?
Tuko pamoja kanisa?
Are we together, church?
Tuko pamoja kanisa?
If you have forgiveness, you shall receive what?
Kama una msamaha, utapokea nini?
Forgiveness.
Msamaha.
So what God literally says, scratch my back,
Kwa Mungu anasema nini hapa? Ni gusa nini?
I'll scratch yours.
Gusa nyuma nini? Sugue mgongo wangu na mimi nitakusugua.
Huwezi ukataka usuguliwe mgongo wakati wewe hutaki kusugua mgongo.
You cannot demand to be scratched the back if you don't scratch the other one.
Kwa lazima usamehe ili uweze kupokea msamaha.
So you must forgive for you to receive forgiveness.
Kwa nini watu wanapotakaga kufa
Why people, when they want to go into death, they start asking for forgiveness?
waga wanaomba msamaha?
Why?
Mimi na rafiki yake babangu mmoja
I have a friend of my father.
alipokuwa anakaribia kufa,
When he was about to die,
akamwita babangu,
he called my father.
akamwambia nataka nikuje tuongee,
He said, I want to you come to talk with. I want to come talk to you.
nataka nikwambie vitu vyote nilivyokufanyia.
I want to tell you everything that I've wronged you.
Babangu mimi ilikuwa aje kuwa mkuu wa majeshi.
My father was supposed to be a general in the army.
Jina lake lilishaenda awe mkuu wa majeshi ya Tanzania.
His name already went for him to be a general in the army.
Chief of Staff of the Army Tanzania. Sasa this man
Now huyu mtu,
akaenda ana rafiki yake tena mwingine,
he went, he had another friend.
wakapropose jina lingine, alafu wakamsemea baba vibaya.
They proposed another name. And they spoke ill of my father.
Na kwenye watu wa usalama kule
And in those people of the Secret Service,
wakaelewa kile walichokisema wale, lakini ilikuwa ni uongo.
they understood what they have said, but it was a lie.
Kwa wakaitwa wote wawili, akaambia bwana, hii kitu ilikuwa upewe, lakini tutampa huyu hapa, sababu moja mbili tatu.
So two of them were called. So they told him, like, we were supposed to give you this position, but we're going to give this one.
Kwa hiyo bwana akawa mkuu wa majeshi.
You go and just Go be a general.
Lakini huyu brother wanatoka kijiji kimoja, hakutaka awe mkuu wa majeshi kwa sababu alikuwa ni mtu wa mashindano.
But this one, they're coming from the same town, village. They don't want to become a army general because they've been competing.
Alikuwa anataka kila saa aonekane yeye ndio yuko juu ya wenzie wote waliotoka kijiji kimoja, waliotoka shule moja.
He already want to be seen beyond others who came from the same village, from the same school.
Sasa wakati when he's just about to die, he called my father.
Wakati anaelekea kufa, akamwita babangu.
Akamwambia, naomba nikukwambie kweli, naomba unisamehe sana.
He said, let me tell you the truth. Forgive me so much.
Mimi nilifanya moja, mbili, tatu.
I did 1, 2, 3.
Ndio maana ukuwa mkuu wa majeshi
That's why you don't become a general commander of army
ya Tanzania.
of Tanzania.
My dad had no choice but to forgive this old man.
Babangu alikuwa hana namna, lakini alitaka kumsamehe huyu mzee because he was laying on a bed with bare head.
Maana alikuwa amelala kwenye kitanda, nywele zote zimeisha. Sema hata nisipomsamehe sasa hivi,
If I don't forgive him, he said, haitanisaidia.
it won't help me. Then he declared there kwamba nimekusamehe.
Kisha akatangaza kwamba I've forgiven you.
Then that man thanked him. Ambaye nakushukuru sana.
Kisha huyo mtu akamshukuru, akalia.
He cried. After a few days, 2 days down the line,
Baada ya siku mbili, baada ya hapo akafariki.
he passed on. The spirit of forgiveness would not want you to die with unforgiveness in your heart.
Roho ya msamaha haitaka wewe ufe ukiwa hujasamehe katika moyo wako.
It will never want you to die.
Haitaka ufe.
Sasa usisubiri wakati wa kufa ndio useme unaenda kufanyaje?
Do not wait the time of death. That's when you're saying what?
Kwa sababu unaweza kufa kwa kugongwa na gari
Because you may die by accident, car accident.
ukaikosa hiyo neema.
You may lack that grace.
Alafu kuna watu mko hapa mnatakaga kuja kuomba msamaha.
Now there are people here who want to be asked forgiving, forgiveness.
If you are here, wewe ni loggerhead.
Kama uko hapa, wewe ni kichwa bogus, hauna kitu.
Wewe ni loggerhead.
Wewe ni mbumbumbu.
If you are here waiting for someone to come and ask for forgiveness, that you forgive them, you are a loggerhead.
Kama uko hapa unasubiri mtu aje na kuomba msamaha kwamba uweze kumsamehe, wewe ni mbumbumbu.
Make mpo wa namna hiyo.
Because there are those of that kind.
Mnasema mimi namsubiri aje.
You say, I wait for them to come.
Akiniomba msamaha
If they've asked me forgiveness, I forgive them.
namsamehe. Asiponiomba
If they don't ask,
ataisoma namba.
they will lead the plate number.
Usijue kwamba wewe ndio unayesoma nini?
Not knowing that you are the one who is reading that number.
Unayesoma namba. Nikwambie, huna haja ya kusubiri aje.
I tell you, you have no reason to wait for them to come.
Mtangazie msamaha huko huko.
Just proclaim forgiveness for them.
Wale wajomba zako wanaokutesa wale, baba zako wakubwa si wadogo wale, watangazie msamaha huko huko.
Those uncles who are tormenting you, those uncles, and proclaim forgiveness upon them, that I have forgiven them too.
Mungu na hawa nimewasamehe nao. Unajua unapoachilia msamaha kuna ulinzi unakuja kwako.
You know, when you release forgiveness, there's a protection that comes to you.
Sio tumeelewana?
I don't know if you understand.
Unapoachilia msamaha kuna nini?
When you proclaim forgiveness, kwa lazima wasamehe.
So you must forgive them. Yesu anasema
Jesus says,
kabla usimame kuomba, samehe kwanza, ili Baba yako mbinguni akusamehe na wewe makosa yako.
before you stand and pray, forgive first, so that your Father in heaven will forgive your trespasses.
Bali usiposamehe wengine, wala Baba yako mbinguni hawezi kukusamehe makosa yako.
But if you don't forgive others, even your Father in heaven won't forgive your trespasses.
Kwa kanuni ya kusamehe iko katika msingi gani?
So the principle of forgiveness is in which condition?
Condition ya wewe kusamehewa
The condition of you to be forgiven is in you forgiving.
iko katika wewe kufanyaje? Umeelewa eh?
Have you understood? Huh?
Huwezi kutaka msamaha ambao wewe hujauachilia.
You can't ask forgiveness that you have not released.
Sawa Moses?
Okay, Moses?
Lazima ufanyeje?
You must do what? You must forgive and let go.
Usamehe na kuachilia. Na wewe utasamehewa na kuachiliwa.
And you'll be forgiven and released.
Sio kama tumeelewana?
I don't know if you understand.
Unajua kanuni za kiroho ziko hivi.
You know the spiritual principle like this.
Umeona kwa mfano yule dada pale leo anaenda kumsamehe yule mwanaume na kumwachilia.
Today they go to forgive that man and let go.
Sawa? Akifanya vile kuna neema nyingine itafunguka kwake.
And when they do that, there's another grace that opens up.
Sio kama tumeelewana?
I don't know if you understand.
Na yule jamaa kule kwa sababu ameachiliwa, kuna namna ataanza kuprosper.
And that man, because he has been released, there's a way he starts prospering.
Sababu hawi kwenye moyo wake tena.
Because it's no longer in the heart.
Mtu anapokuwa kwenye moyo wako ana uwezo mkubwa sana kuinfluence your life.
When someone is in your heart, can influence your life. Maisha yako.
Tumeelewa Mama Chloe?
I don't know if I think you've understood, Makoi.
Hata mimi nikikuudhi vipi?
No matter how much I wrong you, forgive me.
Nisamehe tu. Sema na kipara chake kile na Mungu na kipara na kusamehe tu.
Just say, with a bare head, I forgive him.
Mtangazie msamaha.
Just proclaim forgiveness.
Tumeelewana?
Are we together?
Umesikia? Tangaza msamaha.
Proclaim forgiveness.
Msiweke vitu kwenye mioyo yenu. Sawa, sawa, yanga.
Don't hold things into your heart.
Tangaza nini?
Proclaim forgiveness.
Msiweke vitu kwenye mioyo yenu.
Don't hold things into your heart.
Tumeelewana jamani?
Are we together?
Na wewe usiweke kitu kwenye moyo wako.
Don't hold things in your heart.
Sawa? Eh? Na wewe usiweke kitu kwenye moyo wako.
Don't hold things in your heart.
Umemsamehe mwenzio.
Have you forgiven your fellow from your heart?
Sure. Eh? Toa kwenye moyo wako kabisa. Basi ukisamehe usianze kufunga biashara zake, usianze kufunga.
So, if you forgive,
Maana nyinyi bwana wengine kwa sababu hujasamehe, baba ninafunga kazi yake, nafunga mikono yake. Yale maombi yanasema nini?
I tie,
Mfuko wake uwe kama uwe matobo matobo. Eh? Hela zake ziliwe na madumadu na tunutu na parale.
let their money be eaten by locusts.
Haya mambo ya namna gani?
What kind of prayers are that?
Kwa sababu tu amefanyaje? Umesikia mama?
Just because they have done what?
Eh? Wewe umesikia? Samehe. Achilia.
Forgive and let go.
Whether ni watoto, whether ni nani, just let them go.
Whether children or is a man, usiombe kinyume chao.
Don't pray against them. Sawa eh? Mimi nimemaliza leo.
I have finished today.
Watu nikiwaangalia humu ndani. Umeelewa nani? Fanyeje? Na kufanyeje? Brother, umeelewa somo la leo? Wewe nani hujamsamehe? Nani hujamsamehe? Wote kabisa. Na wewe umesamehe wote. Sasa nimekupotea rafiki yangu. Ndio wewe. Eh? Yaani kana huyu dada ametoka wapi? Kumbe ni wewe. Mambo yako super. Huyu lazima amesamehe wote na kuachilia. Nimependa sana. Mama jambo. Na mwenzio jambo. Anaendeleje? Eh? Ananisalimia eh? Nimependa uwanja wako huo. Umeweka uwanja wa kimataifa kabisa. Uwanja ambao unafunua kila namna ya kusamehe na kuachilia. Na nywele hizo si za umeweka kutengenezea wapi? Umetengenezea wapi hizo nywele? Nimpeleke na mimi wa kwangu. Eh? I love it. Alafu mmefanana na mwenzio hapo. Nywele nzuri kabisa. Eh? Ila yeye hajapaka wanja kama wa kwako. Beautiful. Mungu akubariki sana. Mimi napenda watu wakivaa vizuri, wakipendeza. Mko tayari tuombe? Wewe umemsamehe mwenzio yule? Umemsamehe? Aliyekusababishia hivyo? Kutoka kwenye moyo wako kabisa. How are you? Vipi bwana? Umpendeza. Mbona macho mekundu? Eh?
Yanauma.
Yanauma. Hii harusi ya jana hii imeleta mambo kweli kweli. Hizi ndio nywele ulienda kusuka eh? Umependeza sana. Hongera sana. Basi na wewe pia. Naomba Mungu kunguru asikuone. Tumeelewa somo?
Have you understood the sermon?
Kuna kitu kimoja tu tutaenda kuomba.
There's something that we're going to pray. Just one.
Nitaendelea na hili somo wiki ijayo.
We're going to proceed with this sermon next week.
Nitawaelezea kwenye Isaya anaposema
I will explain to you. In the Isaiah when it says, I dwell
na keti mimi, na keti na watu ambao mioyo yao imepondeka.
with people that their hearts are humble.
Hao ndio nao keti nao mimi.
Those are the one who I dwell with.
Kwa nini anaketi na watu waliotubu
Why you dwell with those people with the heart of repentance?
na mioyo iliyopondeka? Kwa nini anataka kuketi nao?
Why you want to dwell with them?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Leo ukitoka hapa,
When you leave here today,
nenda katangaze msamaha.
go and proclaim forgiveness.
Nenda katangaze nini?
Go and proclaim forgiveness.
Declare it. Whether yupo huyo mtu au hayupo, ingia kwenye chumba chako, mwambie Mungu ninatangaza msamaha kwa fulani.
Get into your room, say, God, I proclaim forgiveness.
Samehe shangazi zako, samehe wajomba zako, baba zako wadogo, forgive them.
Forgive your aunties, your uncles, all of them.
Samehe watoto wako.
Forgive your children.
Samehe mwanaume aliyekuacha, mwanamke aliyekuacha.
Forgive a man who left you, a woman who left you.
Maana wengine mmeachwa na wanawake hapa.
Because some of you have been left by women.
Roho zimewauma.
Your hearts have been tormented, have been hurt.
Wengine mmepigwa kibuti.
Some of you were rejected.
Mmepigwa nini?
We have been rejected.
Na nyinyi mliopiga kibuti waombeeni walio au mliowapiga vibuti wakawe na amani na ninyi.
And those who reject, pray for those who you rejected to have peace with.
Mliopewa talaka na ninyi waombeeni hao waliowataliki.
Those who have been given divorce, pray for those who are
Umesikia mama?
you have divorced with.
Baba yako yuko wapi? Umeongea lini mara ya mwisho? Wako na mama? Ah, baba yuko na mama. Nitakuja kuomba wewe wakati wa maombi yanaendelea. Nitakuja kuombea wakati maombi yanaendelea.
We'll pray. I'll pray for you when we proceed with prayers.
Umemsamehe huruma?
Have you forgiven the ministry from your heart?
Yeah? Kutoka kwenye moyo wako kabisa. Usimpige pofu nini, muombe heri tu.
Don't beat one another.
Unajua kuna kitu nakitafuta hapa sasa sielewi kimekaaje, ndio maana mnaona nazunguka hapa nazunguka hapa pia.
You know, there's something that I'm searching here. I don't know how it is, so that's why you see I'm roaming around.
There's something sija grasp, I did not grasp it well.
There's something that sijakipata vizuri.
Nashindwa kuendelea mbele.
I failed to proceed forward.
I don't know what is it.
Sijui ni nini.
Kuna mtu ananisumbua yuko hapa, lakini ananisumbua bado sijamjua ni nani.
There's someone troubling me here. I don't know who is that person.
My spirit is so troubled.
Hiyo roho inanisumbua sana.
Sawa pastor?
Roho yangu inasumbuka sana.
Sijampata huyo mtu ni nani.
I haven't found that person.
Basi naomba ili somo kadiri ambavyo limekugusa.
This sermon, according to the way it touched you,
Stay back.
rudi nyuma.
Kuna mtu yuko hapa anasikia spirit yangu iko very troubled na huyu mtu.
Is there anyone that is here that feel the spirit, his spirit is very troubled?
Naomba Mungu anionyeshe haraka sana.
I ask God to show me quickly.
Nani ana maumivu ya moyo hapa, ya moyo kabisa?
Who has got
Kwa sababu alitendewa kitu ambao moyo ukauma sana.
pain in the heart because they have been wronged in the heart, that they've been pained so much?
Njoo. Njoo.
Come forth, come forth.
Njoo.
Come.
Njoo.
Come.
Wewe pale kwako nimepita mara ngapi? Nimepita mara mbili eh? Huyu ndio nilikuwa namsifia. Nywele zake nzuri, wanja mzuri.
So I was praising that you have a good hairdress.
Lakini I was so troubled.
Nimesumbuka sana mara.
You know, sometimes pain can be expressed
Unajua wakati mwingine mambo yanaweza kufunuliwa in beauty.
katika urembo. Mnafahamu hicho kitu eh? Yaani pain can be covered even by cosmetics.
Maumivu yanaweza kufunikwa hata kwa kutumia vipodozi.
You will not see it easily.
Hautaona kwa urahisi.
You know, I passed there. I said, something, I don't know who is this person.
Nikawa napita pale, kuna kitu sijui nini kinaendelea hapa mtu huyo.
This one.
Huyu hapa.
I want to talk to you. I will talk to you.
Nitaongea na wewe.
Father, give her peace.
Baba, mpe amani.
Wote waliomtendea kwa hila,
Those who have wronged her,
haki yake
her rights
na amani yake kaondoka.
and her peace departed from her.
Leo ninaomba mrejeshee Bwana.
Today restore it.
Leo ninaomba mrejeshee Bwana
Today restore it to her, Lord.
furaha yake na kila namna alivyodharauliwa
Her joy and any manner of despising and being taken down.
na kukanyagwa chini, rehema yako Bwana ikawe juu yake.
Your mercy, O Lord, be upon her.
Nini ulikuwa unasikia? Nini kinaendelea kwako?
What did you heard in you?
Kipindi unazunguka moyo ulikuwa unaenda mbio.
Moyo ulikuwa unaenda mbio.
The heart were moving fast.
I'll pray for you today.
Nitakuombea
Utapata amani yako.
and you'll find your peace.
Si Sister, what is happening to you? Wewe kwako kimetokea nini?
Nini kinatokea kwako dada?
Yeah. Mpe mic tu.
Moyo wangu una maumivu makali sana.
Yanatokana na nini? Eh? Naam?
Nimetelekezwa na mkaka aliyenipa mimba. Babangu pia amenikataa.
Umetelekezwa na mkaka aliyekupa mimba na baba amekukataa. You see now, eh? Nyinyi vijana mnaona vitu mnavyovisababisha. Waone kwanza. Mmeona mnavyosababisha vitu, matatizo.
Look at Do you see the problems that you're causing?
Hebu vijana humu ndani msimama wote, simama.
All youth in this church stand.
Simama. Wewe na wewe mpiga kinanda na mione yako wewe msimama.
All of you stand.
Vijana wote.
All youth.
Mmeona kitu mnaweza kusababisha kwa wenzenu?
Do you see that you're causing to your fellows?
Eh? Semeni ndio.
Say yes.
Mmeona kitu mnachosababisha kwa wenzenu?
Do you see what you're causing into your fellows?
Hivi mnafikiri huyu leo hii amani yake anayo ndani huko?
You think she has a peace?
Eh? Niambieni ninyi.
Tell me.
Sababu aliyefanya hili lazima awe kama nyinyi.
Because the one who has done this must be of your age.
Mnaona mnachofanya kwa wenzenu?
Do you see what you do to your fellows?
Ndio.
Mbona msemi ndio?
Why don't you say yes?
Mnaona mnachofanya kwa wenzenu?
Do you see what you do to others?
Ndio.
Sasa huyu
No, no. He
leo ni Mungu tu aingilie kati kwake.
just God for to intervene for her.
Sababu aliyempa mimba amemkataa.
Because the one who impregnated her, he denied her.
Baba naye amefeje?
And also a father
Amemkataa.
Ni bora aliyempa mimba angemkataa baba ampokee.
denied her. Better if a one who impregnated her denied her, but a father accepted her.
Na sisi wa baba hapa ndani, hebu twende taratibu.
But also we father, let us be slow.
Ikitokea tatizo la namna hiyo usikatae mtoto.
When such a problem happens, do not deny your child.
Usikatae mtoto.
Do not deny your child.
Na wewe mama uliyepo hapo, ukiona mtoto wako baba anamkataa, wewe mshike mtoto wako.
And you mother, when you see a dad refuses to support your child, support her.
Sababu ndio muda huu ambao anakuhitaji wewe. Ndio huo muda anaohitaji ni msaada.
That time they need your help.
Unampeleka wapi unapomkataa?
Where do you take when you reject?
Sasa huyu binti ana maumivu sana.
Now this lady has so much pain.
Na usiseme kwa nini yeye aliamua tu kunani hii.
Say, why she just decided to, uh-uh,
It's wrong.
sio sawa.
Hata wewe itakutokea kesho.
Even for you it may happen tomorrow.
So I will pray for you.
Kwa hiyo nitakuombea.
Sawa.
Okay.
Lini amekukataa lini?
When did he reject you?
Mwambia na ujauzito.
Tangu ulivyomwambia una ujauzito.
Since when I told that I pregnant.
Akasema sio wa kwake.
Said this.
Aliniambia nihitaji nitoe mimba.
Alikwambia utoe mimba.
Said I don't want you abort.
Sasa hiyo mimba usiitoe.
Do not abort that child.
Umeona sasa, sema toa mimba.
Say abort.
Usitoe hiyo mimba.
Do not abort.
Nitaongea na wewe baadaye.
I'll talk to you later.
Nyinyi vijana,
You young men, stop destroying the life of others.
hebu acheni kuharibu maisha ya wenzenu. Wewe ndio umesikia?
Have you heard?
Wewe toa macho tu hapa.
You just look.
Nikisikia umempa mimba msichana, huyo ndio unayemuoa.
When I hear you have given a pregnancy, you marry that one.
Na nitasimamia mimi harusi yako huyo huyo.
You marry that lady.
Whether migulu baja au sijui nini. I don't care. You will marry that woman.
Utamuoa huyo mwanamke.
Umesikia mjomba wangu?
You heard my uncle.
Utafanyaje? Huyo huyo, yani hakuna kuweuka.
You married. There is no turning back.
Na kupiga ndoa ya mkeka na vyeti vya kuolea
And I make a first marriage.
nini ile certificate of marriage si nini navyo mwenyewe.
I have all the certificates.
Nahamisha kanisa na kufuata huko kuliko.
I
Na kufunga kamba na kuongoza kuoa, huyu ndiyo mke wako, unakubali kuolewa na huyu.
tie you. I say,
Usiposema na kunyunda unasema ndio.
if you don't say, I beat you. Say yes.
Sijana tumefungisha harusi hapa.
Yesterday we had a marriage here.
Ukimpa mimba msichana yoyote, huyo mimi ndio nayekufungisha ndoa.
When you impregnate any woman, that's one I'll marry you to her.
Mali nitatoa mimi, ndoa nitafungisha mimi, mshenga nitakuwa mimi, kila kitu nitakuwa mimi.
I'll give that bride price. I'll be everything to that marriage.
Nachukua daftari lile naandika mimi
I'll write in the book and I'll make you sign.
na kusainisha na wapeleka honeymoon.
And I'll take you to the honeymoon.
Whether ni mzuri au ni mbaya.
Whether it's ugly or beautiful.
Tumeelewana?
Are we together?
Na ninyi vijana wengine, nikisikia umempa mimba msichana, whether yuko hapa au hayuko hapa, huyo unamuoa.
And you young other men, young men. When I hear you have been pregnant here, a woman here or not here, that you must marry.
Tumeelewana?
Are we together?
Ndio.
Na ninyi mkisikia kuna taarifa kuna kijana wa ADM
When you hear any ADM youth that have impregnated anyone, whether it's here or not, please give me that case.
amempa mimba msichana, whether anasali hapa au asali hapa, naomba mniletee hiyo kesi, itakuwa ya kwangu.
It will be mine.
Waone kwanza.
Look at you.
Mungu awasaidie, msisababishe maumivu ya namna hii kwa watoto wa watu.
God help you. Don't cause this kind of pain to ladies.
Tumeelewana?
Are we together?
Naomba mketi.
Go. You may sit.
Na Mungu awasaidie sana.
May God help you.
What's your good name? Unaitwa nani?
Jina lako nani?
Highness.
Eh?
Highness.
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 Agnes.
Agnes.
Ndio.
Njoo basi.
Come.
Ina muda gani mimba yako?
Miezi 3.
Miezi 3.
How long is your pregnancy?
Agnes. Huyu ni Agnes mwenzio. Kuna namna mnafanana.
She's your fellow Agnes. There's a way you resemble.
Naomba hicho kiti.
Bring that seat.
Naomba mwekee mikono huyu binti.
You lay your hands upon this lady.
Kaa pale. Ngoja akae.
Sit there.
Haya, nawe kaa hapo.
And you sit there.
Muombee amani ya moyo huyu binti.
Pray for the peace of heart and
Na muombee safe delivery. Ajifungue salama.
safe delivery.
Pray for her. I'll talk to her later on.
Mombe. Nitaongea naye baadaye.
Sio kitu kizuri sana mnachokifanya vijana.
It's not a good thing that you're doing.
Huyu naye ana future yake.
She also have a future.
Tumeelewana eh?
Are we together?
Msifanye hivyo.
Do not do that.
Sasa leo nafikiri atamsamehe huyo mtu kirahisi.
Now today you think she'll forgive that person easily.
Sababu hana sababu, hawezi kuona sababu ya kumsamehe.
She may not have any reason to forgive.
Sasa kwa sababu na huyu kwake ni mbaya kwa sababu mtoto yuko wapi?
Now, to her it's so bad because the child is in the womb.
Tumboni. Uchungu anaosikia na mtoto anaosikia.
The bitterness that she's feeling, the same bitterness that the child is feeling.
Na ndio maana yule anasema wakati anamchukia Salim, sio?
That when he's hating Salim, even a child started hating a father.
Mtoto naye akaanza kumchukia nani? Salim. Why?
Why?
Ndio kitu ambacho mnakitengeneza.
That's what we're creating.
Sasa tuwae huyu mtoto ule uchungu wa mama asiusikie, ili atoke akiwa na amani.
Let us help that child not to feel the bitterness so that he may come with a peace.
Muombe sana.
Pray for her.
Na wewe nitaomba na wewe baadaye.
And I'll pray with you later.
Sawa mama?
Okay.
I'll talk to you, I'll pray to you.
Nitaongea nawe na nitakuombea.
Sawa. Mungu akubariki sana. Nenda kae.
God bless you.
Amen. Simama, simameni wote wawili. Just hug this woman.
Mkumbatie.
Just hug her. Sasa utahug si kwa vipi utajua wewe, lakini iko namna.
Mkumbatie. Mkumbatie. Yeah.
Come.
Njoo.
Agnes, Mungu akubariki sana.
God bless you, Agnes.
Naomba umfuatilie huyu uendelee kumtia moyo.
Please follow through her and keep on encouraging her.
Sawa, atachukua huyu atachukua namba yako.
Take her number.
Mimi sikujui lakini atachukua namba yako.
I do not know you. I should take your number.
Wewe unamuulizia unaendeleaje. Hii ni mimba yako ya kwanza.
And you should be asking her
Yeah. Sasa wewe ya kwanza si unajua inavyokuaga.
how she's feeling.
Kwa hiyo wewe unaongea naye, huyu ndio awe mama yako sasa hivi.
Yeah.
Awe mama yako.
Let her be your mama.
Naomba ukakae. Mungu akupe amani.
Go and sit. God give you peace.
Sawa Agnes, eh? Yeah. I'll talk to you later.
Nitaongea naye baadaye.
Hao ndio nilikuwa nawatafuta hawa watu wa namna hii. Asante Yesu. Amen. I'll talk to you later.
Nitaongea naye baadaye.
Umeona sasa watu kama hawa eh?
Do you see people like this one?
Huyu hata kanisani leo anaweza sielewe pointi zote.
She may not understand all the points in the church because she has pain.
Sababu she has pain in.
Ana maumivu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tutaendelea tena wiki ijayo.
We shall proceed next week.
Tutafanya deliverance pia wiki ijayo.
And I will do deliverance next week.
Lazima muelewe kwanza neno, alafu tutaingia kwenye deliverance.
You must understand the word first. Then we get into deliverance.
Naomba tusimame.
Let us stand.
Funika macho yako.
Close your eyes.
Sema, Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
ninakushukuru kwa neema, rehema na huruma zako.
I thank you for your grace and mercy and your forgiveness.
Leo hii Bwana umesema na mimi kwa habari ya kusamehe na kuachilia.
Today, O Lord, you have spoken to me on the matter of forgiving and releasing.
Ninakusihi Bwana, ninaomba moyo na ile roho yenye kunipa kusamehe na kuachilia, ninaomba ingie ndani yangu.
I beseech you, Lord, I ask you the heart, That spirit oh, that giveth me to forgive and let go, to enter into me.
Roho Mtakatifu, ninaomba unisaidie.
Holy Spirit, help me.
Roho Mtakatifu, ninaomba unisaidie yale majeraha yaliyosababishwa na maumivu ya kuachwa, ya kupigwa, ya kutelekezwa, ya kuzuiliwa, ya kusingiziwa.
Holy Spirit, help me. Those wounds have been caused by the pain of being left, of being beaten up, of being left, of being stopped, of being spoken ill.
Ninaomba Bwana uyakusanye yote na kuyaondoa ndani yangu.
I ask you, Lord, collect all of them and take them away from me.
Ikiwa wewe Mungu unasamehe na kuachilia kwa ajili ya nafsi yako, mimi ni nani hata nisiweze kusamehe na kuachilia?
If you, Lord, you forgive and release for your own self, why not me, that I should not be able to forgive and release?
Ninaomba Bwana rehema yako iwe juu yangu.
I ask you, Lord, your mercy to be upon me.
Ninaomba moyo mkuu wa kusamehe na kuachilia.
I ask you the might heart of forgiving and letting go.
Maana ikiwa wewe Mungu uliniumba mimi kwa sura yako na kwa mfano wako, ina maana uliweka ndani yangu roho ya msamaha, roho ya kusamehe imo ndani yangu.
Because if you, Lord, you have created me by your image and your likeness, it means you have placed in me the spirit of forgiveness, the spirit of forgiving is in me.
Ninaomba kadiri ya somo hili litakavyokuwa likiendelea, ninaomba Bwana moyo wangu uutakase, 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 unijalie uwezo wa kusamehe na kuachilia.
I ask you, according to this sermon that is continuing, I ask you, Lord, my heart to be sanctified. Sanctify my heart. Sanctify it. Enable me with the ability to forgive and letting go.
Ninaomba Mungu wangu unisaidie.
I ask you, my Lord, to help me.
Bwana Yesu, ninaomba malaika zako
Lord Jesus, I ask your angels to pass, to search into the hearts.
wapite kukagua mioyo, maana umesema wewe ni Mungu unayechunguza mioyo yetu.
Because you have said you are the God who searches into the hearts of men.
Ninaomba kwa ajili ya wote ambao kwenye mioyo yao kuna maumivu, kuna majeraha, ninaomba Mungu uwaguse, usiwaache.
I ask you for all that in their hearts there is pain, there is wounds. I ask you, Lord, touch them. Don't leave them.
Na wiki hii yote uwaguse Bwana, uwaguse Bwana, uwaguse Bwana, uwaguse Bwana.
And this week, touch them, Lord. Touch them, Lord. Touch them, Lord. Touch them, Lord.
Neema yako ikawe juu yao katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Your grace be upon them. In the name of Father and Son and Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Naomba tuketi.
You may sit.
Wiki ijayo
Next week,
nitaomba
I'll ask you.
na kundi la kwanza la kesi inayofanana na huyo hapa.
I'll pray with the first group that has a case that is similar to this one.
Sawa eh?
Okay.
Kesi inayofanana na huyo hapa
The case that is similar to that one.
ina najua ni sikukuu ila tutaomba tu. Tutaomba hata kama tunaenda kula nyama.
We'll pray even if we have a short time.
Lazima tuombe.
We must pray.
Sawa eh? Kesi
The case of that one is that
ya yule ni kwamba umezaa mtoto whether na mume au mwanaume,
you have given birth to a child, whether with a man or with a husband,
akakuacha na yule mtoto peke yako kwa kipindi fulani,
and he left you with that child for a certain time.
akaja akarudi akaendelea kuishi na wewe.
Then he got back to you and kept on living with you.
Amekuweka mimba, akakutelekeza.
He gave you pregnancy. He left you.
Wanaume ambao wanawake wamewatelekeza na watoto,
Those men who have left their women with their children.
watu ambao mmetolewa mimba na wanaume,
Those who have been aborted with your men.
waliowafanyia vitimbwi vya kuzuia uzao usitokee, Hilo kundi nitaomba nalo Jumapili.
Those who have done you wrong to stop you from giving birth. That group, I'll pray with them on Sunday.
Jumapili naomba tuwahi.
Let's come early on Sunday.
Tutaanza ibada mapema sana ili tupate muda wa kufanya mengine pale.
We'll start our sermon early, so we may have time for celebration because we want to have so much.
Maana kutakuwa na mahubiri mengi wala nini. Sawa. Nataka niombe na hilo kundi.
I want to pray with that group.
Alafu nitakuja kutoa kundi la pili.
Then I'll come with another group.
Sawa. Tutafanya deliverance kwa makundi kama manne hivi ya watu.
We do deliverance in groups like 4 groups of people.
Na usiseme mimi nilishapita kwenye hicho kipindi.
Don't say I've passed through that season.
Ni kweli ulipita, lakini katika hicho kipindi
It's true that you have passed, but in that season,
kuna namna ulijitazamia mwenyewe, shetani akadaka.
there's a way you have looked onto you. Devil catched it.
Kuna namna ulimtazamia yule, kuna namna ulitamka maneno ukiwa katika uchungu wa namna hiyo, na yale maneno yamesimama kinyume chako na kinyume cha uzao wako.
There's a way you looked onto that person. There's a way you spoke words in that pain, and those words are standing against you and against your generation.
Umeelewa eh?
Are we together?
Kwa mfano huyu binti, mwanaume anamwambia toa hiyo mimba.
For instance, this lady, a husband is saying, abort.
Angekubali kutoa hiyo mimba, alafu baadaye akaacha, Tayari kwenye ulimwengu wa roho kuna alama imekuwa imewekwa.
If she has accepted that, and then she left, Later. Already in the realm of spirit, there is a mark.
Maana ni mtoto ambaye tayari anazaliwa akiwa na rejection
It means a child that as is reborn with a rejection inside that child.
ndani yake tayari imeshaborn. Umeelewa sasa eh?
Are we now together?
Kwa hiyo nitataka niombe na hili kundi Jumapili
I want to pray with that group on Sunday.
saa 4 na dakika kama 20 tutaanza haya maombi.
From 10:20.
Tumeelewana eh?
Are we together?
Tutaanza haya maombi.
We'll start these prayers.
Tutawaita hapa mbele, tutaongoza maombi.
We'll bring them forth and I will lead these prayers and pray for them.
Tutawaombea. Na hata kama wewe uko hapo unajua mama yako ndicho alichokipitia.
Even if you are here and you know mama went through that,
Yaani baba yako alimwacha hivyo akakutelekeza ukakuwa na mama yako tu.
your mama, your dad left your mama and you've been raised that way.
Na wewe naomba uje. Sawa eh? Whether ni wa kike au wa kiume, wewe njoo.
Come. Whether you are a man or a woman, come up, nitakuombeeni, and God bless you.
I'll pray for you. Na Mungu awabariki sana. Tuna wageni wangapi humu ndani leo?
How many?